Msikilizaji wetu wa kipindi cha Bwana Nifinyange, nitumie fursa hii kukukaribisha tena katika siku hii ya baraka tunapokuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka kanisa la Potters hapa Mbezi Msigani, Dar es Salaam. Pamoja nami nao Benson Samuel pamoja na Samuel Kotei, na mimi ninayekuletea ninayekuongozea kipindi hiki ninaitwa Reverend Father Peter Undole. Karibuni sana mpaka mwisho wa kipindi, mwisho wa kipindi. Benson Samuel, leo ni siku katika ulimwengu ni siku wanasema ya Jumatano ya Majivu. Ulimwengu wa Ukristo unafahamu sana siku hii ya leo kwamba kimapokeo ni siku ya Jumatano ya Majivu. Tafakari yako ikoje katika siku ya leo?
Tafakari yangu ni njema kulingana na ile maana ambayo inafahamika, lakini pia ikifanyika katika namna iliyokusudiwa. Tunaposema Jumatano ya Majivu, tunaona wengine wanapaka majivu kwenye vipaji vyao vya nyuso.
Wengine hawapaki Wakristo.
Wengine hawapaki, wengine wanakumbusha habari za Yesu kwa maneno ya kawaida tu. Kwa lugha nyingine tunasema ni uinjilisti. Ni uinjilisti. Ni moja wapo ni ishara ya toba.
Kwa nini majivu? Kwa nini majivu?
Majivu kwa maana ya kwamba kumkumbusha mwanadamu ya kwamba yeye ni mavumbi. Na mavumbini atarudi, ndivyo waga wanasema.
Unamkumbusha mwanadamu kwamba yeye ni mavumbi.
Ni mavumbi na mavumbini atarudi. Maana yake maisha yake ya ulimwengu hapa yana ukomo. Yaani kuna mahali ataenda ataishia ukomo. Hivyo kuna kitu cha toba ndani, kumrudia Mungu kwa toba ili kurekebisha matendo yawe sawa sawa. Maisha yao yote, sio kwa kipindi kifupi.
Maisha yetu wote.
Maisha yetu yote.
Maisha yetu yote.
Sio kwa kipindi kifupi tu alafu unarudia kule kule. Yaani sana sana unakuwa umetapika, hata unachukua yale matapiko tena unarudisha tena kinywani mwako.
Kote.
Naam.
Tafakari yako ikoje katika siku hii ambayo katika ulimwengu wa Ukristo na hali ya kimapokeo tunaita siku ya Jumatano ya Majivu? Nini kinakuja kwenye kichwa chako?
Kitu cha kwanza ambacho kinakuja kwenye ufahamu wangu tunapozungumzia Jumatano Majivu kulingana na mapokeo ya ni kwamba tunaianza safari mpya ya kama alivyosema mtumishi, ile hali ya kunyenyekeza na kufunga na kuomba toba kwa muda wa siku 40 hapa, na hasa tukikumbuka yale Yesu Kristo ambaye alikuja kuyafanya kwa ajili ya mwanadamu.
Huwezi kuanza toba mpaka upakwe majivu?
Hapana. Nachoweza kusema ni kwamba hii ni kama ishara, ni kama ishara. Toba hatuombi kuanzia siku ya Jumatano, hapana. Hii ni ishara kama nilivyosema,
Au ni hali ya kumkumbusha mtu.
Ni ishara, ni kama kumbukumbu au kumkumbusha mtu. Na unaona kulingana na Biblia
Unasema hii ni ishara.
Ndio.
Kazi ya ishara ni nini?
Tumekuwa tukizungumza mara nyingi kuhusiana na ishara. Tunasema ishara maana yake kazi yake mara nyingi siku zote lazima itumike kwa ajili ya kumfunua Mungu, kumfunua Kristo, ukuu wake, mamlaka yake na uweza wake. Kwa hiyo lazima tuone katika ishara yoyote, tumuone hasa tunapozungumzia kibiblia, tumuone Kristo Yesu kwenye ishara yoyote ambayo inafanyika.
Kwa hiyo ishara ya kupakwa majivu inafunua kitu gani?
Ndio kama tulivyosema hapo, kubwa kinachofunuliwa hapa ni ishara, ni hali ya kunyenyekeza na toba. Maana tunaona kwenye Biblia mara nyingi unaona Ninawi kule Yona anaenda kule kuhubiri Ninawi, na baada ya kuhubiri kwamba Ninawi usipotubu baada ya siku 40 utaangamizwa, na unaona mfalme kule anaagiza watu wake pamoja na wanyama wote wanafunga, wanajivika mavazi ya magunia, wanapaka majivu. Mahali pengi unapoona watu walipotaka kumrejea Bwana Mungu wao, hasa kwa kunyenyekeza na kwa toba, mara nyingi walikuwa wanapaka majivu, mavumbi, wanavaa mavazi ya magunia, ishara kuonesha kwamba wanasikitika kwa makosa yao na kuomba rehema na msamaha kutoka kwa Mungu.
Unadhani kwa nini watu wanachagua kupakwa majivu lakini wanaacha kuvaa magunia, wakati watu wa Ninawi walivaa magunia na wakapakwa majivu kama ishara ya toba? Kwa nini majivu na si magunia?
Na naweza kusema kwamba kulingana na muktadha na wakati na mazingira, si rahisi sasa hivi wakati huu mtu akavaa magunia, lakini pia kama tulivyosema ni ishara, na ndio maana Yoeli anazungumza sana, ni hali hii inatakiwa iwe inahusisha moyo ndani zaidi sana kwa ule mtazamo wa nje kwamba tunavaa magunia, kwamba tunapaka majivu, lakini hasa inatakiwa kitu ambacho kinahusisha moyo. Kuvaa magunia inaweza ni sawa, watu wako mpaka wakati huu kuna watu baadhi wanaweza wakawa wanavaa magunia, lakini rahisi hiyo tunaweza kusema unapaka majivu sababu ni rahisi yakafutika ndani ya muda mfupi pia, na ukawa unaendelea na shughuli zako. Wakati mwingine sasa mtu anaweza akasahau tu umepakwa majivu, ishara ile ukaisahau kwa sababu ishafutika, unaendelea na mambo yako. Ya, nafikiri tofauti iko kwa namna hiyo.
Benson Samuel, unadhani hii Jumatano ya Majivu, hali ya kupakwa majivu, unadhani ni njia mojawapo ya uinjilisti kuwafanya watu wamrejee Mungu, kama vile ambavyo watu wanahubiri kwenye majukwaa, acha dhambi, acha. Unafikiri kwamba hii ni moja kati ya njia ya kuwahubiria watu habari ya toba?
Ya, hii ni njia mojawapo ya kuwahubiria watu kwa habari ya toba. Kwa maana kwamba yule ambaye anapaka majivu, kama ambavyo tumekwisha kuzungumza, atakapopita kwa mtu, uinjilisti maana yake ni kumkumbusha mtu kwa habari ya kazi ya msalaba Yesu Kristo. Kwa hiyo yule atakapoona kuna kitu kitaingia kwenye fahamu yake, ni kwa hii ni nini? Ni nini?
Kwa hiyo anapaka kwa ajili ya mwingine au anapaka kwa ajili yake?
Sasa hapo Hiyo inaenda pande zote.
Au inaenda pande zote? Uinjilisti kwake na uinjilisti kwa anayeona majivu yamepakwa.
Unaanza kujipigia uinjilisti wewe Kabisa kabisa. Sasa ndio maana sasa yule anayepaka majivu tukaanze kwanza yeye atubu na kumtafuta Mungu sawa sawa, ili pia asiwe msaada kwa mwingine, alafu yeye akabaki mambo yake, kwa sababu kuna wengine watakapoona watashtuka, kwa nini leo watu wamechangamka namna hii? Kama ambavyo tumezungumza, kumtazama Yesu mbele na vitu, kuna kitu kitaingia kwenye akili yako. Lakini pia kuna wengine ndio vile vile kama ambavyo tumezungumza kwamba kuna wengine hawapati hayo majibu, lakini wanaongea, wanahubiri kwa habari ya Yesu Kristo kuteswa, kufa na kufufuka. Bado ni uinjilisti pia ni vile vile.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba anayesimama kwenye jukwaa na kusema tubuni, Yesu alikufa, Yesu akazikwa, akafufuka, ni sawasawa na mtu ambaye amepakwa majivu, kwa maana kwamba huyu anahubiri kwa maneno, huyu anahubiri kwa ishara.
Kwa ishara, ishara ya huyu kwa maneno, huyu kwa ishara. Kama ambavyo tunasema ishara ina kazi ya kumpeleka, ya kumwelekeza mtu mahali. Ya, kwa hiyo huyu pia kwa maneno naye pia inampelekea mtu ni kule kule. Kwa sababu huyu wa ishara anataka mfikirie Yesu Kristo, habari ya toba. Na huyu pia wa maneno naye, maanake unaweza ukazungumza kwa maneno alafu hatima yake yule mtu ni kule kule kufikia mtu kwa habari ya kutubu na kugeuka.
Kwa hiyo anayetumia ishara ya kupakwa majivu anahubiri toba, lakini hajatumia maneno.
anahubiri toba,
Na yule anayetumia maneno kwamba watu watubu, amechagua kutumia maneno lakini hajataka kutumia ishara.
Kutumia ishara.
Lakini wote wana lengo moja la kumfanya mwanadamu aifikirie toba, amuishie Kristo Yesu.
Kabisa, Ya, kabisa.
Sasa inakuwaje pale ambapo mtu ametumia ishara kwamba kapakwa majivu alafu hakuna ile toba ya kweli? Hiyo ishara itakuwa na maana?
Sasa hiyo ishara haiwezi kuwa na maana.
Kwa sababu katika Agano Jipya sasa, tofauti na zamani katika Agano la Kale, katika ulimwengu wa sasa ambao tunao, cha kuwakumbusha pia Wakristo ni kitu kimoja kwamba sisi sasa hivi pamoja ni kwamba kimapokeo tunaweza tukaona sasa hapa ndo safari ya Yesu Kristo mpaka kwenda msalabani ndo inaanza, lakini cha kukumbuka ambacho sasa kinaangaliwa pia mpaka kule mbinguni ni kwamba hii kazi ilishakamilika. Ya hapo ndo pakudaka sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya, lakini ndani ya akili yetu yani tujue kuna kitu ambacho Yesu alishakifanya tena kikubwa sana. Kwa hiyo sasa hii ishara ya nje yani iwe imetoka huku ndani ya moyo. Yani hali ya moyo ije yani ndio iamuru huku nje. Lakini
Sio nje ndio kuamuru ndani.
Yani kwenye Agano Jipya hiyo sio pattern yake. Kwenye Agano Jipya kitu huwaga kinaanza ndani alafu ndio kinakuja kutoka nje. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapaka majivu hatupo kinyume naye, lakini tunacho impeleke rohoni.
Impeleke rohoni zaidi.
Yani ukae utafakari, kaa chini utafakari kwa habari ya toba. Kikubwa tu ni kwamba ya kwamba kama hujamwamini hujaokoka, maana yake tumia hii fursa kutafakari, kuona maisha yako uokoke.
Kwa maneno mengine tunapopakwa majivu tunakumbushwa kwamba sisi ni mavumbi, na kwenye mavumbi tutafanya nini?
Ni mavumbi,
Tutarudi. Sasa tufanyeje? Yaani ukishanikumbusha kwamba mimi ni mavumbi na mavumbini nitarudi, unanikumbusha kwamba mimi ni mtu dhaifu sana. Majivu yananikumbusha kwamba mimi ni mtu mnyonge. Majivu yananikumbusha kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi, lakini nifanyeje sasa? Umeshanikumbusha sasa, hiyo ishara imenikumbusha, nichukue hatua gani? Kote.
Na unaona kama tulivyosema, yani baada ya hiyo ishara inatakiwa ikukumbushe ndani, yani ni jambo la kiroho, ni kitu ambacho ni cha rohoni zaidi, kwa maana kwamba ishara hiyo inazungumzia toba, na kama tunavyosema toba, metanoia, mambo yale makubwa manne ambayo yamefungwa kwenye toba, ni kwamba lazima uzijue dhambi zako.
Lazima ujue dhambi zako.
Lazima uzijue kwamba wewe ni mwenye dhambi, maana yake lazima uzijue hizo dhambi zako. Lakini pia utambue kuna msamaha au kuna rehema za Mungu, au rehema za Mungu.
Kuna msamaha au rehema za Mungu. Kwa hiyo kuna ubaya wowote wa mtu kupakwa majivu?
Kwa maana hiyo kikianzia rohoni hakuna ubaya. Ya, hakuna ubaya. Hakuna ubaya.
Kwani si kinaweza kuanzia mwilini lakini kikamfikishia mtu ujumbe rohoni na akabadilika.
Shida ni kwamba kuna watu wapo yani wanafikiri rohoni, yani wanafikiri wakishapaka mwilini hapo basi hata bila kuchukua hatua zozote zile basi ndio nafikiri kimeisha. Ndio tatizo liko hapo. Yeah.
Kwamba ukishapakwa majivu isiishie kwenye kupakwa majivu tu nje, inatakiwa iende mpaka rohoni.
Yani hiyo moja kwa moja mpaka rohoni.
Ndipo pale Joel anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa kuomboleza, kwa kufunga, rarueni nini mioyo yenu, lakini si mavazi yenu.
Yeah. Mioyo. Yeah.
Maana yake kama mtaishia tu kupaka majivu alafu mioyo isiraruliwe, mioyo isibadilike, bado mtakuwa hamjafanya chochote.
Yani hakuna chochote kitu.
Lakini majivu yatakuwa na maana tu na uthamani kama yatakupeleka wapi? Yatakupeleka rohoni na ukararua moyo wako na ukarejea kwa Bwana.
Yatakupeleka rohoni. Yeah.
Sasa hii kumbukumbu ni ya siku hizi 40 tu au inatuonyesha kwamba maisha yetu yote ya hapa duniani tunatakiwa tuwe kwenye maisha ya toba? Hii imekaa kaje?
Kwa ujumla hauwezi ukaishi maisha ya utakatifu siku 40 alafu ukaishi maisha machafu siku zaidi ya 300 na zaidi ya 320 na kitu hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa tafsiri yake au majibu yake ni kwamba hii inapaswa kuwa ishara kwa tunakutukumbusha, lakini si kwamba tunapaswa kuishi maisha ya toba tu ndani ya siku hizi 40. Hapana. Maisha ya toba maana yake mwisho lazima yatutengeneze hali zetu za ndani, kwamba lazima ilete mabadiliko Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, ili zije nyakati za kuburudishwa kwa kwake Bwana. Maana yake hali yetu na mahusiano yetu na Mungu yanapaswa kuwa yameimarika au yamekuwa bora, kwa maana kwamba maisha yetu ni masafi, hali zetu za kimahusiano na Mungu, mahusiano na wengine, mahusiano na ndugu, katika kila eneo yanakuwa ni masafi, yanakuwa ni mazuri. Kwa maana hiyo hatuwezi kuishi mahusiano mazuri au hali ya unyenyekevu ndani ya siku hizi 40 alafu tukaishi maisha machafu siku zote zinazofuata. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kitukumbushe kwamba maisha yetu, jumla ya maisha yetu yote, tunapaswa kuwa watu wasafi, watu watakatifu. Biblia inazungumza wazi, iweni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatukumbusha asili ya Mungu ni mtakatifu, hachangamani na dhambi. Kwa hiyo kwa maana hiyo lazima sisi kwa sababu kwa nguvu zote na kwa msaada wa Mungu tukatae dhambi ili tuishi maisha masafi kama alivyo Mungu wetu mtakatifu, tuishi katika utakatifu wote. Biblia inasema kwenye Waibrania, iweni watakatifu na amani na watu wote, kwa sababu pasipo utakatifu na kuwa na amani na watu wote hakuna namna ambavyo mtu anaweza kumuona Mungu. Kwa lazima hii toba ilete mabadiliko ndani yetu,
Isiwe toba ya siku 40 tu, iwe toba kwenye maisha yetu yote.
isiyo ya maisha yetu yote kiujumla. Tunavyoendelea, tunapoishi hapa duniani, iwe ni toba ya maisha yetu, iwe ni yani mabadiliko ndani yetu kila siku, kwa sababu mpaka tufikie utimilifu au upevu, utimilifu wa Kristo. Kila siku tunakuwa, kila siku tunabadilika. Hali zetu za kiroho zinapaswa kukua kila wakati, hatupaswi kudumaa. Lazima hali zetu za kiroho, kumjua Mungu, mahusiano yetu na Mungu, tufikie utimilifu fulani. Hii toba kila wakati tunapoiadhimisha au tunapoadhimisha siku hizi au hizi 40 itupeleke kwenye utimilifu fulani, ukamilifu fulani wa kufikia kimahusiano na Yesu Kristo.
Kwa hiyo kuna ubaya wa kupakwa majivu?
Kwa ishara hii ama kwa lugha ambayo tunaizungumza, hakuna ubaya kupaka majivu kama ni jambo la rohoni ambalo linamtaka mtu kubadilika, kuishi maisha masafi. Hiyo halina ubaya.
Uzuri wake ni nini?
Uzuri wake ni kwamba linamkumbusha mtu, ni kama kumbukumbu, mtu akumbuke kwamba kama tulivyosema ni mavumbi, ni mtu ambaye ni dhaifu, ni mtu ambaye ni mwenye dhambi, mtu ambaye anahitaji neema ya Mungu au msaada wa Mungu kutembea pamoja na Mungu katika maisha ambayo yanampendeza Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo hii inatupelekea mahali kwamba tunapaswa kuelewa kwamba tusiwe watu wenye viburi, watu wenye jeuri, kama vile hatutakufa.
Yes, ndio. Ndio. Ndio.
Unamfanyia mwenzio kitu cha kinyama, utadhani kwamba wewe hutakufa, lakini kumbuka kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi.
Kitu.
Kwa hiyo ukishakujua hivyo, unapaswa kumtendea mwenzako kwa rehema, unapaswa kumhofu Mungu, unapaswa kuwaheshimu wengine na kuwahurumia wengine pia.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo siku hizi 40 kuanzia leo kuelekea zitumike kama ukumbusho, kama ukumbusho jinsi ambavyo maisha yetu yote hapa duniani yanatakiwa kuwa.
Yanapaswa kuwa. Yes.
Mimi naogopa sana.
Unaogopa sana.
Naogopa, yani naogopa sana kwa sababu kuna wakati kama mtumishi yani na una kiu ya watu kumuona watu waishi maisha ambayo Mungu anayataka. Tunapita kwenye mitandao, tunaona kwamba na watu kabisa wanasema kwa siku hizi sitakunywa pombe, sitazini, Siku 40.
Siku 40.
Yani kwa unakuta kuna kitu kinakuja kwenye akili. Yani hawa watu kumbe wanajua nini hasa Mungu hataki. Yani ni kama wana
Wanajua hasa nini Mungu hataki kwenye maisha yao. Kwa hiyo huwa wanafanya makusudi.
Wanafanya makusudi.
Kama unaweza kwenye hizi siku 40, kwa nini isiwe kwenye maisha yako yote?
Kwa nini isiwe ndio maisha yako? Kwa hiyo unakuta mimi naogopa sana. Yani kuna kuitazamia hukumu yenye ukali sana. Unajua kabisa kumbe hiki ninachofanya dhidi ya mwenzangu sio sawa. Ni dhambi. Unasema ngoja sasa niache. Kwenda kumchukua msichana wa mtu, mtoto wa mtu, binti ya mtu, unajua kabisa hivi ni dhambi. Sasa ngoja niache kwa hizi siku. Kufanya uchawi ni dhambi. Yaani kufanya unasema kwa siku hizi ngoja niache. Unasubiri siku zikisha, unakuja kuona hapo hapo kumbe sasa tunaingia kwenye kitendo cha kuabudu.
Mungu mwingine. Maana yake ni kama siku 40 tunaanza kuingia kwenye kuabudu sanamu. Hatumuogopi Mungu aliye, kwa sababu Mungu yuko siku zote. Yeye taratibu zake ni yule yule jana, leo na hata milele.
Ni hata milele.
Kwa hiyo maana yake kama tunapisha hapa, maana yake tunaweka hofu kwa Mungu mwingine. Unajua unaweza tukaabudu Mungu mwingine. Yaani tunajifunza kwenye kitu cha ibada, yani somo la ibada. Chochote kile chenye nguvu kwenye maisha kinaweza kuwa unakiabudu kile kile. Kwa hiyo maana yake ile tu kwamba hutaki kufanya kwa sababu ya hiki, maana yake humuogopi Mungu kwa sababu ya hiki kitu. Kwa hiyo tunaingia kwenye makosa ambayo yanakuwa sio sawa. Kwa hiyo kwa huruma tu za Mungu, hebu kama tunafahamu iwe ni jumla. Yaani kama tumeamua sasa, iwe tu ni ile toba ya jumla kwamba bwana sisi tumeamua hii, na inapokuwa inatokea tunafanya, yani tusikie kuumia sana huku ndani
Na anasema tubuni na kuiamini Injili.
na kuiamini Injili.
Swali la msingi, tunatubu?
Wow.
Tunatubu? Unasemaje Benson?
Yaani hapo
Sisemi kwamba uhukumu watu, lakini ukiangalia tu generally trend ilivyo, tunatubu au ni tunatekeleza tu mambo ya kidini kwa sababu tumekuwa tukiyafanya. Ipo toba inayogeuza maisha yetu, au ndio ile unasema unaogopa sana?
Kabisa. Ndio ile ambayo tunasema, yani kama mtu anaogopa yani ni kama mtu unajua kuiamini Injili ni maisha yetu yote.
Kwani Injili maana yake nini?
Injili ndio ile ambayo tunazungumza juu ya Yesu Kristo kwa habari ya kuzaliwa, maisha
Kuzaliwa.
Maisha yake, kuteswa, kufa, kuzikwa, kufufuka.
yake, kuteswa, kufa, kuzikwa na kufufuka. Kiujumla yote yale ndio tunaiamini ile kazi yote ya Yesu toka alipokuja duniani mpaka anaondoka. Ile pale tukishaiamini, hatuwezi kwamba tumeamini alafu tunaendelea kuishi maisha yale yale. Yaani bado, bado, bado.
Hatuwezi tukaiamini ile Injili alafu tukabakia na hizi siku 40 tu tukasema hizi ndio za kuishi maisha ya matakatifu, hizi ndio za kufunga.
Na tukabaki, yani
Tukiiamini Injili maanake maisha yetu yote yamegeuzwa.
kabisa, yani maisha yetu yote yatakuwa
Kote una cha kuongeza? Tubuni na kuiamini Injili. Kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Unapopiga mke wako, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Unapomdhulumu ndugu yako, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Unapoua mwenzako, kumbuka kwa unyenyekevu mkubwa, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Inakukumbusha kwamba maisha yako yana limitation. Hata ungekuwa jeuri vipi, hata ungekuwa mkaidi vipi, hata ungekuwa na mali vipi, be humble, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Una kipi cha kuongezea?
Nafikiri tu niseme tunapaswa kuelewa mfumo huu ambao labda watu watajitahidi kuishi ndani ya siku hizi 40. Huo mfumo ndio Mungu anaotaka kwenye maisha ya mwanadamu. Biblia inasema watu wote.
Napenda hiyo mfumo huu ambao tutauishi kwa siku hizi 40, tukiacha kupiga wake zetu, tukiacha kuua wenzetu, tukiacha kusema uongo, siku 40 ndio mfumo ambao Mungu anataka kwenye maisha yetu yote That's good.
siku zote. Yeah. Kwa sababu Biblia inasema wazi kabisa Mungu kiu yake na nia yake watu wote waifikirie toba. Kwa hiyo ni muhimu sana watu waka kama alivyosema mtumishi Paulo mtume anakataza masuala ya kuabudu siku, masuala ya kushika miezi na vitu kama hivyo, anakataza kabisa. Anataka tuoneshe Kristo. Kristo yeye ndio katika siku hizi ambazo tunaweza tukawa watu wanajitahidi kumtafakari, kuishi maisha yale unyenyekevu, ndio siku zote maisha ya mwanadamu yanapaswa kuwa hivyo. Kwa sababu amemwamini Kristo, amemjua Mungu, na kwa sababu anapaswa kuishi hivyo sawa sana vile ambavyo Mungu anataka yeye aishi.
Nini Joel alimaanisha aliposema rarueni mioyo na si mavazi yenu? Ni kwamba watu walikuwa nje zaidi kwenye nini hasa alikuwa anamaanisha Joel?
Nabii Joel utaona anazungumza mambo haya. Ni kama watu walikuwa wanafanya kwa namna ya nje, kwa sababu unakuta watu kosa lile lile wamelitenda leo, wakaenda mbele za Mungu kuomba upatanisho, Mungu akawapatanisha. Alafu kosa lile lile wamerudia tena siku ingine, kosa lile lile wamerudia tena siku ingine. Hapana, tupaswe kuishi hivyo. Maana yake utaona ni kwamba hawa watu hawakuwa na toba ya kweli ndani yao.
Kwa sababu Yesu anamwambia yule mwanamke, mimi sikuhukumu, lakini usifanye dhambi tena. Ile neno tena maana yake hataki huyu mtu au huyu mwanamke arudie tena kufanya uovu aliofanya au dhambi aliyofanya. Kwa kifupi, atengane kabisa, achane na dhambi. Kwa hiyo ni kama watu walikuwa wanajaribu kufanya toba kwa jinsi ya nje, au kujivika magunia, kuvaa mavazi yale, kuonesha ishara kwamba nina huzuni, ishara kwamba nina masikitiko na dhambi, lakini si masikitiko ya ndani, si ile hali ya ndani ya moyo.
Masikitiko ya dhambi sio ya ndani, yamekuwa ni ya nje zaidi.
Sio ya ndani, ya nje tu. Ndio kama mtumishi anasema, watu wanasema mi siku hizi sitakunywa pombe, sitazini. Unaona ni kama mtu anajaribu kuangalia kwa nje tu, lakini huoni hicho kitu kama kinaenda ndani.
Ndio ile Yesu anasema heri wenye huzuni kwenye Mathayo, maana hao watafarijika.
Maana hao watafarijika.
Ni huzuni ya maovu yangu.
Yes.
Kwa nini napiga mke wangu? Kwa nini nimemsemea mwingine mabaya? Kwa nini nimemdhulumu mwingine? Kwa nini nimeua mwingine?
Yes.
Kilio cha namna hiyo.
Lazima uwe na kilio cha dhati. Na unajua ni wazi sana, ni Mungu anatutaka tuishi maisha makamilifu au maisha masafi. Na kwa maana hiyo lazima mtu afike sehemu kuchukia dhambi. Lazima yani ifike sehemu unachukia kabisa. Kama utaichukia dhambi, dhambi itakutawala siku zote. Dhambi itakutawala na itakuwa bwana kwako. Kwa hiyo ifike sehemu kama mtu anaweza kusema naweza kujizuia kwa nguvu zake, anaweza akafanya ndani ya hizi siku 40, lakini anapaswa kujua dhambi hawezi kuishinda kwa nguvu zake peke yake. Anamhitaji Yesu Kristo ambaye ndiye atakayemsaidia katika maisha yake yote kushinda utawala wa dhambi ndani ya mwili wake.
Benson, ukiangalia ulimwengu ni kama uko kinyume kabisa na mafundisho ya Yesu. Yesu anasema heri wenye huzuni kwa sababu hao watafarijika. Huzuni kwa maana ya dhambi zetu. Ndio maana sisi tuliookoka wakati mwingine watu wanatudhihaki, unasema wale wanalialia, wanalia kwa sababu ya madhambi yao. Lakini ni kweli hawakosei, si ndio? Kwa maana kwamba unakaa unamwabudu Mungu ukifikiria ulivyomkosea, unajutia na machozi yanakutoka kwamba kwa nini nilifanya namna hii. Ndani ya siku hizi 40 unaona ulimwengu wa Kikristo watu tunaweza kufikia mahali hapo pa kuhuzunikia kwamba nimeitelekeza familia yangu, nimemtendea vibaya mchungaji wangu, nimetendea vibaya Mkristo wangu. Unaona ndani ya siku hizi 40 tukapata uamsho wa namna hiyo kweli?
Sijui kwa 40 ambayo itaanza hapa, itaanza leo, lakini kwa 40 ambazo
40 ambazo zimeshapita hazikuonyesha matunda hayo.
zimeshapita, yani hazikuonyesha kabisa hayo matunda. Labda iwe ni 40 tu ya hizi ambazo ya.
Hizi ambazo watu wanaanza leo.
Lakini kwa 40 zilizopita, yani hakuna majuto kabisa.
Hakuna majuto ya kweli ya dhambi.
Tena wengine wanaenda tu siku moja, mbili, tatu, imeisha hiyo. Yani ni kama hakuna kinachoendelea tena. Kwa hiyo yani unakuta yale majuto ya ndani kabisa. Yani la sivyo tumekuwa tunasikia makanisani vilio vya watu kumtafuta Mungu kwa toba hiyo ya kweli. Niseme tu kwamba wale wanaofurahia kuona kwamba wanasema wana madhambi yao, yani kama wewe ni dhambi ni kitu cha kufurahisha. Yani kuna kujiandaa
Na kiukweli Mungu ndio anataka kabisa ulie kwa sababu ya dhambi zako. Hicho ndio hitaji la Mungu, kwamba ujutie na ulie, uone uchungu kwa nini umemkosea Mungu.
yani kabisa. Kabisa. Kwa nini ukosea Mungu?
Lakini ulimwengu wa sasa badala ya kuomboleza unafanya nini? Unachekelea.
Unachekelea
Umeua mtu alafu unafurahia, nimemkomesha, tumemmaliza, mambo yake yameisha.
kabisa.
Kote
Tunahitaji uamsho sana.
Yeah.
hizi siku, ndani ya siku hizi 40 tutarajie nini kwenye makanisa, nyumba za Wakristo, kwenye maofisi, kwenye mataasisi? Tutarajie nini? Tutarajie kuona watu hawagombani, tutarajie kuona watu hawauani, tutarajie kuona watu hawasemani vibaya. Tutarajie nini?
Dhambi ipo.
Dhambi ipo.
Dhambi ipo. Vitu hivyo vinaweza vikatokea.
Vitu hivyo vinaweza vikatokea.
Vinaweza vikatokea pamoja na kwamba ni siku 40 hizi watu wanaweza wakawa za kupaka majivu.
Za kupakwa majivu na kuomboleza na kujikagua.
Kwa vitu hivyo vinaweza vikatokea, lakini ambacho tunatamani kukitarajia, kama tulivyosema ni ishara ya toba. Tunatarajia kuona kwamba basi ndio huo ni mfumo wa maisha wa wanadamu, kwamba watu wawe na mahusiano mazuri na Mungu wao, lakini na watu wanaowazunguka kwa kutubu, kwa kubadilika kweli kweli, hali zao za ndani, mabadiliko yanayotokea ndani kitabia, mabadiliko yanayotokea ndani kiufahamu yaonekane kwa jinsi ya nje.
Kwani inakuwaje mtu anapotenda dhambi anapoteza ile hali ya kujuta? Let's say kwa mfano ameua mtu alafu hasikii kujuta, yani kapiga mke wake hasikii kujuta, kamsingizia mtu hasikii kujuta. Sababu ni nini hasa?
Waibrania anazungumza kuhusiana na dhamiri. Maovu yanapoongezeka au yanapofanyika au dhambi inapofanyika huwa inaenda kugusa kitu kinachoitwa dhamiri.
Ninapofanya sana dhambi inaenda kugusa dhamiri.
Ule uwezo wa mtu kujua hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, na akakichagua kile kizuri akakifuata, hicho kitu kinakufa ndani ya mtu. Na kwa maana hiyo uovu unapofanyika, mtu anaona hii inakuwa ni kawaida, na hasa kama mtu hana roho wa Mungu ndani yake. Biblia inasema hatukupokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Baba. Na unaona roho itokayo kwa Baba ina vitu ambavyo inatusaidia, inatufundisha, inatuelekeza. Kuna nia ya Mungu tunakuwepo nayo. Hasa mtu ambaye hajampokea roho wa Mungu, utamkuta hata akitenda dhambi, utamkuta kwenye maisha, utamkuta yeye kwake anaona ni sawa, ni jambo la kawaida.
Anaona ni sawa. Ametukana mtu anaona ni sawa.
Ni sawa. Amemsengenya mtu au amemfanya mtu kitu kingine kibaya, anaona ni kitu ni sawa.
Anaona ni sawa.
Kwa sababu gani? Ile dhamiri yake
Haimshtaki kwamba unachofanya hiki ni kibaya.
haimshtaki, dhamiri yake haimshtaki, ni kibaya. Kwa hiyo kwake ataona sawa. Unaona Yesu Kristo wakati anazungumza na wale Mafarisayo, mabwana wale ambao walimpeleka mwanamke yule alizini, wakati anaandika kidole chake chini, akawa anaambia, akainua macho yake juu akasema, kama kuna miongoni mwenu hajawahi kutenda dhambi, na hao wa kwanza kumtupia huyu mwanamke jiwe. Unaona Biblia inasema dhamiri zao zikawashtaki, kila mmoja akaanza kurudi nyuma.
Zikawashtaki.
Kuna namna fulani walikuwa wana chembe ya roho wa Mungu, wanajua pale kwamba hiki kitu ni dhambi, lakini ile kutaka kubadilika kabisa kwamba okay, kumbe na sisi huwa tunatenda dhambi, kumbe na sisi huwa tunafanya mambo yasiyofaa, lakini hawakuhitaji kwao kubadilika, maisha yao yabadilike. Unaona wanawashutumu wengine. Sasa ndivyo hivyo kwenye maisha ya tulionayo, wengi dhamiri zinapokufa ni rahisi sana mtu kuendelea kudumu kwenye yale yale mambo maovu. Kwa hiyo natamani wakati huu kama tunapofanya au kuanikiza kama kumbukumbu, kama ishara na kama kumbukumbu kwa ajili ya toba, watu kumrudia Mungu, watu kutubu, watu kunyenyekea. Hebu uamsho uamke, na uamsho si jambo la siku moja tu. Uwe ni uamsho endelevu kwa mataifa yote, uwe ni uamsho endelevu kwa kanisa.
Unadhani swali hili analosema Kotei kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke mawe, unadhani hili swali la Yesu Kristo lina umuhimu katika kipindi hiki tunachokumbushwa toba na masamaha, lina umuhimu kwenye familia, kanisani na mahali mahali, kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu? Swali hili lina umuhimu? Kama lina umuhimu, lina umuhimu gani?
Hili swali lina umuhimu, lilitoka kwa Yesu.
Lilitoka kwa Yesu.
Yeah. Kama lilitoka kwa Yesu, umuhimu wake ni mkubwa sana.
Umuhimu wake ni upi?
Anaposema kwanza wale watu walimuona tu yule mwanamke, hawakujiona wao.
Waliona dhambi ya mwanamke, hawakuona dhambi zao.
Dhambi ya mwanamke, hawakuona dhambi zao. Ndio maana Yesu alipokuja akasema kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza. Yaani kama unajiona uko sawa, uwe wa kwanza.
Kwa hiyo hii maana yake nini? Kipindi hiki tujiangalie sisi zaidi madhambi yetu kuliko wengine, ndio anamaanisha hivyo au nini?
Yes, tujiangalie zaidi sana sisi. Yaani kabla ya kumwanza kumwangalia mtu mwingine, jiangalie kwanza wewe. Yaani wewe kwanza jiangalie. Na mimi niseme pia, nitoe tu wito kwa watumishi wa Mungu makanisani. Hiki ni kipindi sio cha kuhubiri injili ya ajabu. Hiki ni kipindi cha kuhubiri injili ya kweli. Yaani itakachoenda kama Yesu alienda kugusa moja kwa moja kwenye mioyo yao, kwenye dhamiri zao. Asiye
Asiye na dhambi
na dhambi.
Ampige huyu. Maana yake anawaambia jichunguzeni,
Jichunguzeni, jitazameni, Jitathminini, mna uhalali wa kumtupia huyu mwanamke?
jitathminini.
Kama hamna, na nyinyi pia mnaingia, mnataka kumhukumu huyu, na nyinyi mnaingia kwenye hukumu ile ile.
Kwa hiyo leo hii wachungaji, swali hili linakuja kwetu wachungaji, asiye na dhambi wachungaji, Maaskofu,
Yeah. Yeah.
wainjilisti, awe wa kwanza kumtupia huyo jiwe.
Yeah. Yeah.
Waumini, asiye na dhambi awe wa kwanza kupiga mchungaji wake.
Yeah.
Wewe mwanamke, kama unajiona una dhambi, tupie jiwe mume wako. Wewe mwanaume, kama unajiona una dhambi, tupie. Unadhani hiyo itatuletea mabadiliko?
Hii itatuletea mabadiliko. Yesu alisema kabla hujawaza kuitoa boriti iliyoko kwenye jicho,
Kibanzi kwenye jicho la mwenzako.
kibanzi kwenye jicho la mwenzako, angalia kwanza boriti.
Huu ndio wakati wake sasa.
Yaani huu ndio wakati wa kwanza.
Na kutoka hapo basi maisha yetu yawe ya jinsi hiyo. Kila siku tuwe tunaangalia boriti kabla ya kibanzi.
Yeah. Kabla ya kibanzi. Boriti kabla ya mimi nakwambia hapo, na Yesu anasema ndipo utakapoona vema kutoa. Maana yake hutaona vema. Sasa ndipo utakapoanza kuona vema sasa kusema hapa nahitaji kumrekebisha, kumtengeneza mwenzangu, kumwambia bwana hiki kitu sio sawa sawa. Ya, kwa hiyo hiki ndicho kipindi kiamshe. Yaani hii tushikilie
Siku 40 ziwe sababu za mioyo kuamka.
ziwe sababu ya za mioyo kuamka, basi endelee maisha yetu yawe kwa jinsi hiyo.
Kote amesema ile hali ya mtu kurudia rudia dhambi, ile kurudia rudia dhambi alafu asikii kujuta, ni kwa sababu dhamiri imekufa. Unaona dhamiri za watu waliokufa, zilizokufa, wachungaji, Wakristo, maaskofu kanisani, unaziona hizo dhamiri zilizokufa, kwamba mtu anafanya kitendo kisicho ndani ya kanisa lakini hasikii kuhukumika.
Mungu ni mwaminifu sana. Na Mungu huwa anasema, lakini kuna wakati anasema, yaani ukiona mtu mpaka anafanya kitu hadharani, yani waziwazi, tayari anaanza kufanya mtu mwingine alishaanza kufanya kwa jinsi ya siri na Mungu alimsemesha sana, alafu akapuuza. Huku kuna kitu cha ndani kile, ndio maana unasikia mtu anasema yani baba hata yani kama hana utu vile. Kwa nini watu waga wanatumia hilo neno utu? Yani wanazungumzia kile kitu cha ndani kwamba hata hashtuki, yani anamuua mwenzie kama kuku, anamfanya mwenzie unyama huu, hata hamjali huyu mtu, yani kama hana utu vile. Ile neno utu, anasema wewe baba uwe na utu. Kile kitu cha ndani, kile kitu cha ndani. Sasa kile kitu cha ndani huwaga kinakufa. Kile kitu huwaga kinakufa. Yani Utu, mtu anapoteza utu kabisa, yani utu, yani anasema la nini yani tayari, yani ndio kwamba tunaanza kuishi kama wanyama, ndio tunafikia huko.
Mtu anapoteza utu.
Sasa waga inakuwaje? Ndicho kile ambacho watu alimwambia nani Adam, usiku utakapokula hii tunda utafanyaje? Utakufa. Hakuwa anazungumzia nje, alikuwa anazungumzia huku ndani. Yani kuna hali fulani ya hofu yenu kuhusu mimi tena itapotea, itakufa. Kwa hiyo mtaanza kuona vitu vingine vinafanya, ndio tunaona kwa ni sawa. Kwa hiyo sasa ukiona mtu anafanya kitu, anafanyaje? Yaani hasikii kujua huku ndani tayari yule mtu kafa. Yani
Kwa hiyo unadhani matendo ambayo tunatendeana sasa hivi katika ulimwengu, hiyo ni ishara kwamba mioyo imekufa?
watu wamekufa.
Tufanye nini?
Hapo sasa ndio tunahitaji ile kauli ya Yesu kwamba mtu asiafie na dhambi. Yaani kama unajiona wewe huna dhambi, uwe wa kwanza kufanya hivyo. Yaani kama unajiona huna dhambi, wewe ile kitu kiliamsha. Unajua ile kauli ukiitafakari ni si tu kwamba pata muda tafakari ile sentensi. Ilileta uamsho mkubwa sana ya kwamba mimi sawa nikisimama kwa mfano sasa kama ni wainjilisti, labda ni wachungaji, ni waombaji wa Kristo, tunapoona mengine yamefanyika mahali tunasikia kulalamika. Kama tunaona mengine na tunalalamika, wow.
Kwa nini tusione yale tunayoyafanya sisi?
Kwa nini tusione tunayafanya sisi? Kwa hiyo tukishaona kwa wengine kule, tunasema msifikiri kwamba wale wamefanya dhambi sana mpaka na nyinyi msipotubu itakuwa ni vile. Kwa hiyo tutakapoanza kuyaona yale, iwe ni chachu kusema Mungu, kama mimi nimesikia nilivyoona mtu aliyofanyiwa ni vibaya, familia imelia, yule mke analia kwa sababu mume wake kachukuliwa huko, uturudi kwetu sisi tuanze kumtafuta Mungu kwa toba, ili ule utu wa ndani uamke. Ukishaamka ule ndio ile mtu utaanza. Petro ndicho kitu alichobakiza nacho alipomtenda tu, alipomkana tu Kristo Yesu. Alafu Biblia kuna sentensi inasema hivi, Yesu akageuka ghafla, wakati Yesu anamwangalia vikakutana macho kwa macho na nani? Na Petro. Vilivyoangaliana tu pale, kuna kitu kiliingia ndani yake Petro akaanza kulia. Alikuwa analia ni yule mtu wa ndani. Anapokuwa analia utashangaa huku nje sasa ndio mtu unashangaa, mtu anaapa moja kwa moja anasema hakika yake mimi hili hapana, hakika yake. Ndio maana unashangaa wale watu ni wauaji, wale watu ni makatili, ni wadhambi. Wakishakutana na kitu kama hicho, yani unakuta wakati mwingine kilio chake inakuwa sio cha siku moja. Yaani kila wakati akikumbuka kila alichofanya, kumbuka nini, anasikia kulia na kulia na kulia na kulia na kulia. Sasa ingine anashangaa hivi ni mimi kweli ndo nimechukua mke wa mtu? Hivi ni mimi kweli ndo nimetukana? Hivi ni mimi kweli ndo nimemnenea hivi mchungaji?
Hivi ni mimi kweli ndio nimemnenea hivi Mkristo? Hivi ni mimi, yani mtu ni kama mtu anajishangaa. Anasema ni kama mtu ndo kama kafufuka, anasema hivi ni mimi kweli ndo nimefanya hivi. Yaani kama anashangaa sasa kwa sio yeye. Sasa ile pale ndio kitu kinatoka huku ndani. Ndio unashangaa maisha yanabadilika moja kwa moja. Hii haimaanishi ya kwamba kuna kukosea kutakuja, ni bado ni mwanadamu. Kuna kukosea, lakini mtu wa ndani akishakuwa hai ndio ile anasema kwamba uchungu wenu usikae muda masaa 12. Lakini pia mtenzi mmoja amesema ya kwamba hiyo damu inatupeleka kutusafisha, yaani inatupeleka katika kutuosha. Ndio maana damu ile imewekwa. Kwa hiyo katika kila mazingira basi kuna kitu kinaingia ndani, inatakasa. Tunaishi maisha hayo mpaka mwili utakapokuja kubatiliwa, tutakapopewa ule mwili mwingine, tutaishi maisha yaliyo sawa sawa.
Kote, umeshawahi kufikiri na kutafakari, umekaa mwenyewe ukafikiri kwamba ikakujia tu hii sentence kwamba mimi ni mavumbi na siku moja nitarudi mavumbini?
Naam.
Ushawahi kufikia hiyo stage?
Kwa kweli mara nyingi unapokaa unajiangalia, kama ni mtu wa kufanya tathmini, mimi binafsi ni mtu wa kujifanyia tathmini mara nyingi, mara nyingi. Na naangalia mwenendo wangu, naangalia maisha yangu, naangalia namna ambavyo ninahusiana na wengine na naangalia namna ambavyo ninawatendea wengine. Kwa hiyo ninajua kuna mahali wakati mwingine nilitamka nikamuumiza mtu, nikasema vibaya. Hiyo inanifanya sasa nirudi binafsi kujiangalia, nasema okay, sikupaswa kumfanyia huyu mtu kitu cha maisha namna hii, sikupaswa kumtendea hiki, sikupaswa kusema hiki. Kwa hiyo najikuta narudi ndani, najiangalia. Kwa hiyo kwa kweli kwa udhaifu nilionao bado ninamhitaji Mungu sana anisaidie kutembea katika ukamilifu, kwa sababu mimi ni mavumbi, yeye ndio alionifinyanga na yeye ndio anajua namna ambavyo natoka naingia. Kwa namna hiyo inanitengenezea hali ya unyenyekevu na kutamani kila siku kuendelea kukua na kubadilika kufikia utimilifu wa Kristo.
Unadhani watu usemi utawasaidiaje watu kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, kwamba una magari sawa, lakini maisha yako yana kikomo. Una cheo sawa, lakini maisha yako yana kikomo. Unadhani kauli hii ya wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi inawasaidiaje binadamu bila kujali umaskini wao na utajiri wao, vyeo vyao au na hali zao? Utawasaidiaje katika kutafakari?
Nafikiri unapaswa kuwasaidia hasa katika kutendeana mema, na kwa sababu katika kipindi hichi tulichonacho au katika muktadha wa neno hilo, maana yake ifike sehemu ituoneshe kwamba tunapaswa kutendeana mema sisi kwa sisi, kwamba mimi ni tajiri, huyu ni maskini, unapaswa kumtendea mema. Haimaanishi kwamba una uwezo ukamdharau mwingine. Wewe ni baba, ni mama kwenye ndoa. Haimaanishi kwa sababu baba una nguvu basi ufanye unachoweza kukifanya kwenye familia au kwenye ndoa. Lazima kila mmoja tuone kwamba tunapaswa kutendeana mema kwa sababu tuna ukomo wa kuishi. Na kwa maana hiyo tumewekwa ili tuishi maisha ambayo ni mazuri na anampendeza Mungu. Kwa hiyo tusaidie kutambua hiyo kwamba wakati wa kuondoka kwetu hapa tuwe tuna alama au harufu nzuri tumeiacha kwenye ulimwengu.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba binadamu wote sisi tunapotaka kutenda tendo lolote liwe baya au liwe zuri, ni muhimu ukakumbuka kwamba maisha yako yana ukomo, kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utafanya nini?
Au yes. Yes.
Utarudi.
Utarudi.
Labda hiyo inaweza ikakupa break ya kuto kumtendea mtu vibaya au ya kuto kutumia utajiri wako vibaya au ya kuto kutumia nafasi yako vibaya, kwamba kwa nini ufanye hivyo ikiwa wewe ni mavumbi tu na siku moja utarudi mavumbini.
Mtu mwingine. Yes. Yes.
Benson, wito wako ni nini kwa Watanzania wengi, Watanzania Waislamu kwa Wakristo? Hiki ni kipindi cha toba, kukumbushwa maisha yale ambayo Mungu anataka tuishi, sio kwa mwezi tu, lakini maisha yetu yote. Wito wako ni nini?
Wito wangu kwenye hiki kipindi tujue nini hasa aina ya maisha Mungu anayoyataka tuishi.
Tujue hasa aina ya maisha Mungu anayotaka.
Aina ya maisha ambayo Mungu anataka tuishi.
Ndio haya kama haya tunayoyafanya kwenye hiki kipindi haya, unakuta watu wanaenda kusaidia wengine, watu wanafanya matendo mema, wanaita hebu yasiwe, yani chemichemi yake itoke moyoni, na ikishatoka moyoni basi iwe ya kudumu. Kwa hiyo ili kumpendeza Mungu tusiishie tu kwenye huu mwezi.
Uadilifu ni maisha ya kila siku, maisha ya siku zote.
Uadilifu ni maisha ya siku zote, yani iwe ni siku zote. Kwa hiyo itakuwa mbaya sana, tutamkasirisha Mungu sana kama kwa makusudi kabisa tutasema huu mwezi siku 40 zimeisha, kwa tunaanza maisha yetu ya kawaida.
Siku 40 hizi zimeisha, kwa hiyo tunaanza maisha yetu ya kawaida.
Yani
Kama ni kupiga mke, kama ni kuua rafiki yako, kama nini, inaendelea, itakuwa mbaya.
kabisa yani kabisa. Na kuna siku moja tulikutana na mtu mwingine wa imani nyingine. Sasa vilipishana na mtu mmoja, afu yule mtu akashuka kwenye gari akasema, una bahati kwa sababu huu ni mwezi, lakini isingekuwa huu sio mwezi, yani ningekupiga makofi hapa mpaka ungeshangaa.
Ningemaliza mambo yako.
Niliwaza sasa, yani peke yangu nikawaza, una bahati kwa sababu ya huu mwezi.
Mwezi.
Kwa hiyo tunajikuta I say, yani nje ya mwezi huu nimeruhusiwa kufanya chochote kile.
Kumbe nje ya mwezi huu manake kama nimeruhusiwa kufanya chochote, kumbe sivyo.
Sivyo kabisa, tusiingie kwenye hilo jambo. Mungu wetu hadhihakiwi
Mwezi huu unatafsiri maisha yetu yote yanavyotakiwa yawe.
kabisa. Maisha yetu yote yanavyokuwao, maisha yetu yote yanavyotakiwa yao. Yani hivi ndivyo inavyotakiwa kuishi maisha yetu yote yote, yani yote. Kama ambavyo tukikosea hapo tunasikitika, vivyo hivyo na hata baada ya hizi siku tunapokosea tuendelee kusikitika vile vile.
Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Unapata picha gani unapotafakari?
Unajua hii ni neno gumu hilo, ni maneno magumu. Gumu kwa sababu yani hapa duniani, yani ni kama Mungu ananiambia bwana, mkataba wa kudumu mimi na wewe hapa duniani haupo, utaondoka.
Kuna siku utaondoka.
Kuna siku utaondoka.
Haijalishi una nguvu kiasi gani, haijalishi ni mashuhuri kiasi gani, haijalishi una elimu kiasi gani.
Haijalishi una nguvu kiasi gani, haijalishi ni mashuhuri kiasi gani, yani haijalishi, lakini wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Yani kurudi kwenye mavumbi hiyo ni lazima. Kwa hiyo sasa ikishakuja katika hiyo picha, katika wakati huu wa sasa, nini nifanye? Ndio kile ambacho Yesu alisema kwamba saa za kazi ni 12, fanye kwa bidii sana, tufanye hasa kinachotupasa. Huu mwili usidanganye, ni mavumbi tu na mahali pa. Kwa hiyo ukishakaa kitu cha namna hiyo uweze kujua kabisa ya kwamba mimi hapa sina mkataba wa kudumu kuishi hapa.
Unadhani nini kinatufanya tusahau hii statement hii? Mi ningependa kama Mungu angeniambia hebu omba kitu kimoja saa hii, ningemwambia basi hii sentensi, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, iwe inapiga kama kengele kwenye mioyo yetu kila dakika, ili tuwe tunakumbuka. Nikitaka kumfanyia kitu kibaya mke wangu, mwambia wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Nikitaka sijui kumkosea nini, igonge kengele, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Labda ingenisaidia.
Unajua cha kusema ni kitu kimoja. Kwanza unajua tunaishi katika ulimwengu ambao wanasema kwamba kuna mwili. Mwili kwenye waraka wa Yohana anasema kuna kiburi cha uzima,
Tamaa ya macho.
tamaa ya macho. Hivi vitu yani vinadanganya sana. Sasa kuna mtu mmoja alisema watu wengi wanaamini kuna kufa, lakini wanaamini hawatakufa. Kuna kuamini kwamba kuna kufa, ila hawaamini kwamba
Rudia tena, watu tunaamini kwamba kuna kufa, tutakufa.
kuna kufa, ila hatuamini kwamba tutakufa. Yeah.
Wow. Mungu tusaidie.
Yani kabisa. Hata hapa ikitokea tu kwamba unaenda kwenye makutano, kianza watu wengi wanajua kabisa kwamba kuna kufa.
Kufa kupo.
Ila kujua kwamba bwana wewe kesho utakufa, mtu anasema hapana. Kwa hiyo unaona
Na anaweza kukwambia shindwa katika jina.
shindwa katika ndio maana Isaya alimuendea nani? Alimuendea Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Asante Yesu, Hezekia hakubisha. Kwa maana Bwana unaondoka. Unajua watu wengi ambao wamekuwa wamekufa wanafikiri labda ugonjwa labda nitapona kesho. Kwa bahati mbaya mwili umewadanganya, wamejikuta wamekufa. Kwa hiyo tujue na tuamini neno kwamba lilivyosema itatukia, Paulo anasema yatakuwa vile vile kama mlivyoambiwa. Yaani maneno yatakuwa vile vile kama yalivyoandikwa. Kwa hiyo sasa kila wakati kuna somo hapa lilishai kuhubiriwa, Bwana unijulishe siku zangu.
Nipate hekima. Yaani nijilishe siku zangu ni ngapi? Yaani kujua, yani Wow, nipe kujua siku zangu.
Nipe kujua siku zangu.
Yaani ukishajua kitu cha namna hiyo, nipe kujua siku zangu. Yaani hiyo kila wakati kwa inakumbusha namna hiyo. Alafu tujue kabisa mambo haya yote ni ubatili.
Na Ayubu sijui anasema siku ulizopewa, siku za kuzaliwa sijui siku za mwanadamu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache sana,
Mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke
Ni chache.
na zenyewe zimejaa nini? Zimejaa tabu.
Zimejaa taabu.
Zimejaa tabu.
Kwa hiyo wow,
Kwa hiyo kwa nini unajimwamba fai wakati siku za mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache tu, na zenyewe zimejaa huzuni.
kabisa. Kabisa. Kwa hiyo sisi hasa kwa watu tulioamini tuchukue tu kama Paulo mtume alivyosema, maskani yetu mbinguni. Hapa hatuna mji udumuo kabisa.
Tunaishi kwenye tenti. Unajua tenti sio kitu cha kudumu, eh?
Yeah, sio kitu
Tenti unachomeka alafu unang'oa unaendelea mbele.
kabisa. Kwa hiyo tujue kabisa tunaishi kwenye tenti, sio mahali pa kudumu. Saa moja tutaondoka. Kwa hiyo tukishajijua hivyo, ndio ile Paulo mtume anasema sasa, achaneni na kufikiri mambo yaliyo chini, fikra zenu zisiwe katika mambo ya dunia, fikirini mambo yaliyo juu. Sasa injili ya sasa hivi ni kidogo kama watu wanatofautisha, wanasema kufikiri mambo yaliyo juu. Sasa hapo ndio imekuwa hatari. Nimesikia mtu mmoja akihubiri, niliumia kwamba Biblia inasema yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Tafakarini majumba, tafakarini magari, nani ana ghorofa hapa? Akasema hakuna. Fikirini hayo, usifikiri kujenga nyumba ya vyumba viwili sijui umewekeza.
Hayo ndio yaliyo juu.
Hayo. Unajua,
Hebu yani ile Wakolosai ile anasema yatafakarini yaliyo juu wala sio yaliyo katika nchi hii.
yaliyo juu, yaliyo sio yaliyo katika nchi.
Kwa hiyo anasema yaliyo juu ndio kujenga magorofa, kujenga my goodness.
Kujenga magorofa, kuwa na magari, yaani unajua nilikuwa nimekaa kule nyuma, nikasema nitoke, nitaonekana sina nidhamu, acha tu nisubirizie. Ndani nasikia kuumia, alafu hamalizi. Yaani amegawanya, anatafakari yaliyo chini maana yake nini na yaliyo juu, kagawa vipindi viwili kabisa. Yaani nilisikia kuumia. Kwa hiyo unaona sasa ndicho ambacho ndio unakuta wengi sasa wameshawekeza katika injili inagushiwa na katika mazingira hayo. Ndio maana unakuta sasa watu wengi hawafikiri ya kwamba kuna kuondoka.
Kote, unadhani kipindi hiki wahubiri tunapaswa kuacha mambo ya mafanikio na nini na kuhubiri toba zaidi?
Na nafikiri ni siku zote.
Ni siku zote.
Hiyo ndio ajenda ya mbinguni.
Swala la toba ni siku zote.
Swala la toba ni ajenda ya mbinguni na ni jambo la siku zote.
Mmependa hiyo. Swala la toba ni ajenda ya kimbingu, ajenda ya ufalme.
Hiyo ndio ajenda alokuja nayo Yesu. Yesu tu baada ya kutoka nyikani siku 40 anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribu. Yohana anazungumza toba, Petro wanazungumza toba na mitume wote wanazungumza toba. Yaani hicho ndicho ambacho kinatakiwa kizungumzwe, sio siku hizi 40. Kinatakiwa hiyo ndio injili izungumzwe siku zote, watu waifikirie toba.
Ndio Injili. Sasa
Petro anazungumza vizuri, watu waifikirie toba.
Zije nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana.
Za kurudisha. Unajua Yesu mwenyewe anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 11:21 anasema ole wako Korazini, ole wako Bethsaida.
Besa.
Kama miujiza hii iliyofanyika kwako ingetendeka Sidoni na Tiro, wangelitubu kwa kuvaa magunia na majivu. Lakini anazungumza ole. Kwa hiyo maana yake ni muhimu sana kuelewa kazi ambayo ameifanya Yesu Kristo msalabani, yale ambayo tunaona Yesu Kristo anatutendea kila siku, lazima yatukumbushe kwamba tunapaswa kuishi maisha ya toba siku zote. Siku zote. Na kama ni wahubiri na watumishi, lazima hiyo ndio iwe ajenda ya mbinguni siku zote. Ajenda hii ya mafanikio ambayo mtumishi wa Mungu anazungumza hapa, mafanikio sio mabaya na hatuyakatai. Hata mimi napenda kufanikiwa, napenda kufika viwango vizuri, lakini tusiligoshi neno la Mungu kwa matakwa yetu wenyewe. Tusivuke cheo. Neno la Mungu libaki kama neno la Mungu peke yake, limfunue Mungu. Kama una ajenda zingine za kufundisha mafanikio, viko vitabu vingi, wakina Robert Kiyosaki, watu ambao wameandika masuala Rich Dad and Poor Dad, wana vitu vyao walivyovizungumzia si kibibilia, kimtazamo wa kiulimwengu huu. Kwa hiyo neno la Mungu libaki kuwa neno la Mungu, na mambo mengine ya mafanikio watu wayafundishe kwa namna nyingine.
Unadhani mtu aliyeokoka bado anapaswa kutubu?
Biblia inazungumza vizuri, iko wazi.
Kama tulivyozungumza, kama tunaielewa ajenda ya toba au kama tunaelewa toba maana yake ni nini, maana yake kila siku tunahitaji kubadilika. Kila siku tunahitaji kufikiria utimilifu wa Kristo. Maana yake baada tu ya kumpokea Yesu Kristo, sheria ya uzima inapoandikwa kwenye mioyo yetu, maana yake kuna hali fulani ya maisha tunapaswa kuyaishi. Sasa hayo hatuwezi kuyaishi kwa siku moja. Hatuwezi kuyaishi kwa siku moja. Ni mchakato wa muda mrefu kila siku. Sasa hiyo tunaita sasa sijui nisemeje kwa lugha ya Kiswahili, lakini hiyo ni progressive sanctification, kwa maana kwamba mwendelevu.
Utakaso mwendelezo, endelevu.
Yes. Tuko hapo mpaka tufike perfect sanctification, utakaso kamilifu.
Kwa hiyo unasema nini? Mtu aliyeokoka yani toba haishii tu pale unapookoka.
Haiishii unapookoka. Ndio maana yangu.
Kwa maana mtu anasema mimi nimeokoka sihitaji kutubutubu.
Hapana.
Hayuko sahihi.
Mimi nafikiri hayuko sahihi. Kwa sababu kama atakuwa anaielewa dhana ya toba, hatakuwa sahihi.
Benson, unasemaje kwenye mtu aliyeokoka anapaswa kuwa anatubu na kuendelea kufanya toba?
Yeah, naweza kusoma andiko.
It's okay.
Yeah. Yohana 13:9-10. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha. Napenda hiyo neno ila kutawadha.
Aliyekwisha kuoga hana haja ya kuoga tena ila kutawadha miguu.
Aliyekwisha kuoga hana haja Ila kutawadha. Ya, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi lakini si nyote. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye mikutano ya Injili tunaposema watu waje kuokoka, hawatoki wale waliookoka, wanakuja wale ambao bado hawajaoga. Lakini hawa ambao ndani huku kuna kutawadha kupo. Ndio ile unakuta tunapoenda mbele za Bwana. Sasa kutawadha, unajua watu wengine wanachukulia, kuna wengine wanachukulia kwa jinsi ya mwilini na nini, lakini ile
Kwa sababu utakuwa labda umewaza vibaya, umefikiria mtu vibaya, kwa hiyo lazima toba iko pale. Kwa hiyo kuna toba ile ya kuingiza kwenye wokovu, lakini kuna utakaso au toba ambayo inatakasa maisha yako unapoendelea kukulia wokovu.
Kwenye wokovu, Kabisa. Ndio maana Mungu alimwambia Musa na Haruni kwamba mtu asitokee hapa pasipo damu. Yaani asionekane mtu mbele yangu pasipo damu. Na kazi ya damu kama tunavyojua ni kutakasa. Kwa hiyo unajua kabisa wale ni watu na nini. Kwa hiyo iko ile haja, yaani tukifika hatua ya kusema ndio ile tunakuwa kama yule Mfarisayo tena. Nafanya hivi, nafanya hivi, tunaanza kuhesabu, ndio hatari sasa inaanza kuingia.
Kwa hiyo mtu aliyeokoka ambaye anasema kwamba mimi sina haja ya kutubu tubu kwa sababu nimeokoka, ndio unasema kwamba anafananishwa na Mfarisayo au anafikiri kwamba ameshafika au hii inakuwaje?
Ya, ni kufikiri kwamba tayari ameshafika. Ndio ambayo hata Paulo mwenyewe anayakataa. Anasema sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu au nimekwisha kufika. Hapana. Bali nakaza Nakaza mwendo.
Nakaza mwendo.
Na watu wengi hawajajua ile, unajua ile kujizoeza kutubu mara kwa mara ina kazi kubwa sana. Yaani ina kazi kubwa sana. Kama ambavyo tumesema ni wanadamu, wakati mwingine kuna unaweza kuanza kumwazia mwenzako negative, au unaweza kufanya tu kitu ikawa sio, bado tuna huu mwili yani, bado tuna hiki, tuna huu mwili bado una vitu vyake ambavyo yani haujafikia pale Mungu anakutaka. Ndio maana kama tungekuwa tumeshafika tusingetazamia tena ile miili mingine. Ndio maana tukabadilishiwa hii miili. Kwa hiyo ile kutubu mara kwa mara, kutawadha kama Yesu alivyosema, haina haja ya tunapotangaza tu ila kuna ile kujitakasa na kufanya ile. Kama hujaokoka, kama hujaoga, sasa hata ukinawa haitakusaidia. Maana yake sasa wewe utakuwa unanawa lakini ndani kuna shida huko. Kwa hiyo ukiingia kwenye makundi ya watu ile harufu itaonekana kwamba wewe bwana, wewe sio sawa.
Kwa hiyo utakaso ni kitu endelevu kwenye maisha yetu kama watu tuliookoka, Au unasema toba ni kitu endelevu.
Ni kitu endelevu kabisa. Yeah, ndio ile ambayo anasema Mungu anakaa na watu wenye mioyo iliyopondeka, ndio tafsiri yake. Yaani kila wakati kujizoeza, yaani mazoezi mazuri sana. Inakutengenezea ndani yako hali ya kunyenyekea na kutokujihesabia haki. Inafukuza kabisa hicho kitu.
Na mtu aliyeokoka ambaye hana moyo wa kupondeka, kwa maana ameacha toba, kuna hatari kubwa ya kuweza kurudi alikotoka na kuto kuendelea na safari.
Yaani kabisa, tena mapema sana. Mapema sana. Yaani ataweza kusema basi ndio maana hakuna watu wagumu sana kama namna hiyo.
Kote.
Naam.
Mtumishi alisema hapa kwamba Isaya alimwambia Hezekia akiwa amelala mgonjwa, akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu hakika utakufa. Manake ni kama anamwambia kwamba kifo hakiepukiki.
Lakini unakufa kufaje? Ni kwamba lazima utengeneze, yani ili uwe na kifo chenye faida lazima utengeneze mambo ya nyumba yako. Unawaambia nini Watanzania? Wako wengine wagonjwa mahospitalini, wako wengine wazima, wako wengine wana mambo tofauti tofauti. Usemi huu wa kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, nadhani unamhusu kila Mtanzania. Unasema nini? Unawapa Watanzania ujumbe gani kupitia neno hili kama Isaya alivyomwambia Hezekia?
Nafikiri niseme kama alivyosema Paulo. Paulo anasema kufa kwangu ni faida, kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Kwa hiyo hilo neno likikaa kwamba unajua kuna wakati ninakufa, nitakufa, unapaswa kumwishia Kristo. Maisha yako yawe ni Kristo. Kwa maana kwamba kila kitu uwe, yani maana yake umwakisi Kristo unapoishi hapo ulimwenguni. Maana yake hata itakapokuwa umekufa kitakuwa ni kifo cha faida. Hatutahuzunika kwa sababu tutakutana mahali ambapo wote tutaburudishwa, tutakutana na Yesu mwenyewe mbinguni. Kwa hiyo nafikiri kama ambavyo mtumishi wa Mungu Isaya anazungumza na Hezekia, tengeneza, maana yake alitaka kwanza huyu arekebishe ili afe kifo cha faida. Unaweza ukafa kifo ambacho hakina faida. Kwa hiyo tengeneza kwanza mambo ya nyumbani kwako, rekebisha wewe, familia yako, watoto wako, jamaa yako, ndugu zako, baba zako, wote hebu rekebisha. Kama kuna mambo hayajakaa sawa, hebu tengenezeni. Huongei na baba yako, huongei na mama yako, wewe na mke wako hampatani, wewe na watoto wako mambo hayako sawa, hebu tengenezeni hayo mambo kwanza, ili ukifa unakufa kifo cha faida. Unajua ni raha sana umekufa unatabasamu. Kwa sababu unajua wengine wanasema huyu alikufa amefungua mdomo
Au amenuna.
au amenuna. Kwa kuna tafsiri nyingi nyingi watu wanakuwepo nazo. Kwa hiyo lazima haya yote kifo cha faida maana yake tunamuishi Kristo Yesu. Maana yake tutakuwa na mahusiano mazuri na watu, tutakuwa watu wenye upendo, tutakuwa watu wenye amani na furaha na wengine, watu ambao tunachukuliana na wengine. Hiyo hata ukifa itakuwa ni kitu cha faida. Ndio maana Paulo anasema watu ambao watailinda imani. Anasema Paulo anasema kwenye kitabu cha Timotheo kwamba nimevipiga vita vilivyo vema, alafu anasema imani nimeilinda, alafu mwendo nimeumaliza. Kwa hiyo yuko tayari kumiminwa. Kwa sababu gani? Amemwishia Kristo, ameilinda imani, ametembea katika mwenendo ambao Mungu au Kristo mwenyewe alikuwa anataka. Kifo chake yeye ni faida.
Amen.
Yes.
Mnakumbuka ule wimbo kama tunaweza kukopa, unaimbwa sana Katoliki, kweli ni huzuni kwa kifo chake Bwana Yesu alivyowambwa pale mtini, alilia kwa huzuni mpaka mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni.
Wow. Nice. Hey.
Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi cha Bwana Nifinyange, kwa rehema na neema kuu za Mungu tumekuletea kipindi hiki cha siku hizi 40 kuelekea siku ya kuzaliwa ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama tafakari tu ya kutukumbusha vile ambavyo maisha yetu yote hapa ulimwenguni yanavyotakiwa yawe kwa mujibu wa taratibu za kimungu. Kwa hiyo siku hizi 40 ni mfano wa vile ambavyo Mungu anataka maisha yetu yote yawe. Kwa hiyo tafakari hii ikutoe nje na ikupeleke ndani ya moyo, kurarua moyo, kujileta karibu na Bwana na kuishi maisha yale ambayo yatampendeza Mungu, kama ambavyo Hezekia ameambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu hakika utakufa, na sisi hatujui siku wala saa. Kwa hiyo tutengeneze mambo ya nyumba yetu. Lakini kauli hii nayo ni muhimu, inayosema kwamba wewe ni mavumbi na hakika mavumbini utarudi. Ni kauli ambayo inapaswa kutunyenyekeza, ni kauli ambayo inapaswa kutuondolea kiburi, ni kauli ambayo inapaswa kutuondolea jeuri na kutukumbusha kwamba maisha yetu yana ukomo. Haijalishi wingi wa fedha tulizonazo, haijalishi ukubwa wa vyeo na mambo mengine tulionayo, lakini sisi kwa hakika ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Kwa sababu hiyo tuwatendee wanadamu wenzetu yaliyo mema. Mungu awabariki mpaka kipindi wakati mwingine tutakapokuletea kipindi kama hiki. Ni mimi mtumishi wako Reverend Father Peter Undole. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Hiyo sehemu ya kwanza, twende ya pili kidogo tu. Siku ile ya Jumapili tumekuwa na mahubiri yaliyokuwa yamejengwa katika vifungu vile vya Waefeso, kifungu kile cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 6 kuendelea kule kuendelea, na yako mambo kadhaa pale ambapo tunayaona hasa Mtume Paulo akijaribu kutuelezea namna ambavyo tumepata neema au tumeneemeshwa ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo. Sasa tuna mambo kadhaa ya kuyaangalia. Benson Samuel, ni kwa nini Paulo anaandika anamuita Yesu mpendwa, anasema tumeneemeshwa katika huyo mpendwa. Kwa nini mpendwa?
Ni kwa sababu cha kwanza kinafahamika Yesu alifanya yale ambayo yanampendeza Mungu, maana yake mapenzi ya Mungu. Anasema mtu aupendezaye moyo wangu. Anasema katika huyo, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwa sababu alifanya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya baba yake. Ingine ni kwa sababu alipendwa na Mungu. Yeye ndiye mwana, yeye mwenyewe ndiye aliyependwa.
Huyu ndio mwanangu mpendwa niliyependezwa naye.
Ya, huyu ndio mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, Yesu Kristo. Ndio maana anasema katika huyo mpendwa, ile neno mpendwa, katika huyo alipendwa na Mungu. Ingine ni kwa sababu alitupenda. Si tu lakini alitupenda sisi. Yesu Kristo alitupenda sisi na ikawa kama ambavyo alikufa msalabani ili sisi tuweze kuokolewa.
Kote hii ndio sababu inayotufanya na sisi tuitane wapendwa. Tunaona mpendwa mpendwa mpendwa. Hizi sababu anazozisema Beni ndizo zinaakisi hali yetu ya sisi pia kuitana wapendwa, au unasemaje katika hiyo?
Nafikiri sisi tumelikopi tu au tumeliazima, lakini sina hakika kama tunavyoitana wapendwa
Kwamba tunampendeza Mungu kweli,
kama tunamaanisha kile ambacho kilikuwa kimeandikwa hapo. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, Yesu Kristo anaitwa mwanangu mpendwa, mpendwa.
Mpendwa.
Ametuneemesha, anasema na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Nani? Yesu Kristo. Utaona matukio mawili makubwa ambayo yanatokea kwenye historia ya Yesu Kristo kuja hapo ulimwenguni. Kama alivyosema mtumishi, wakati Yesu anabatizwa, watu wote ili kumthibitisha Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, Mungu ana sauti inasikika kutoka mbinguni, watu wanasikia ile sauti. Na wakati Yesu anaenda kukabili msalaba, utaona anapanda na Paulo, anapanda na Petro, anapanda na Yakobo na Yohana, na kule anatokewa na kina Musa pamoja na kina Elia. Mungu anataka athibitishe tena mnayepaswa. Unaona, mwanzoni anamthibitisha na mwishoni, wakati ndio wakati ambapo sasa Yesu anaenda kukabili mateso, anamthibitisha tena kwa wale wachache ili wawe na nguvu ya kuthibitisha kwa ulimwengu mzima. Msikilizeni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Maana yake ni mtu ambaye anaupendeza moyo wake, mtu ambaye anamwamini, yani sijui ni kwamba umemwamini mtu, umemwamini, yani huyu nimemkabidhi hivi vitu vyote. Kwa hiyo katika yote ambayo mtahitaji kutoka kwangu, huyu anavyo, kwa sababu nimempa vyote, nimemwamini. Kwa hiyo mwaminini huyo.
Ndio maana yake tafsiri mpendwa. Kwa hiyo sisi kama sisi kuna namna tunaweza tukawa tunaitana wapendwa, lakini bado hatujafika hivyo viwango vya kuitana wapendwa.
Ungetamani nikuite mpendwa? Mpendwa Samuel. Wapendwa watu wa Mungu. Basi sawa. Na tunaona kwenye huo mstari anasema tumeneemeshwa, tumeneemeshwa katika huyo mpendwa Benson. Tafsiri yake ni nini hasa?
Unajua unasikia watu wanasema huyu mtu bwana kaneemeka. Sasa kuja ameneemeka. Unajua kuneemeshwa, kitu cha kwanza ambacho kinazungumzia ni kupokea msamaha wa dhambi. Ndio maana ya kuneemeshwa, kubadilishwa kutoka katika hali ya kale na kuingia katika hali mpya.
Unabadilishiwa hadhi.
Hadhi ya status yake
Ulikuwa hustahili, umestahilishwa.
Umestahilishwa.
Umepata neema wewe. Umeneemeshwa.
Umeneemeshwa katika huyo mpendwa. Unajua nimependa nikasikia neno la kuitana mpendwa umetoka wapi? Nimefurahi sana. Yeah, tumeweka kwenye kovu tumelikuta. Nimefurahi sana. Kwa hiyo katika huyo mpendwa, sasa unaona tunabadilishiwa hadhi. Ndio Paulo mtume mwenyewe anajizungumza kwamba tulikuwa ni watu sio stahili, sasa tumestahilishwa, tumeneemeshwa kwa neema ya Mungu.
Kwa hiyo mimi nadhani ni sawa nikikuita mpendwa, kwa sababu umependwa wewe, umependwa na Bwana mpaka amekuneemesha, amekustahilisha. Kwa hiyo ninyi ni wapendwa bwana. Ninyi ni wapendwa. Una kitu cha kuongezea hapa? Nasema tumeneemeshwa katika huyo mpendwa.
Unaona anasema na anaanza kusema na usifiwe utukufu wake,
Usifiwe utukufu wake
aliyetuneemesha katika yeye huyo mpendwa Yesu Kristo. Nafikiri kuanzia mstari wa 3 utaona unapo connect maneno haya, Paulo mtume anazizungumzia baraka za rohoni, kwamba tumefanyika kuwa wana, anazungumza mambo haya hasa maana yake watakatifu, tumekombolewa, tumesamehe dhambi, Sasa unaona hivyo vyote ni neema.
Tumefanyika kuwa watakatifu, tumekombolewa kwa damu, tumesamehewa,
Tumepata nafasi ya kuingia katika ufalme, fahari ya ufalme, warithi wa ufalme wa Mungu.
tumekuwa warithi,
Hiyo yote ni neema, sio kitu kidogo. Ni kwamba ulikuwa hustahili hivyo vitu, lakini sasa umestahilishwa kupitia nani? Mpendwa. Nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo nafikiri tulipaswa kukielewa hilo. Yani unajua si jambo la kawaida. Paulo mtume amekuwa amekizungumza sana. Si jambo la kawaida la mtu kufa kwa ajili ya mwenye dhambi. Mtu anaweza kufa kwa ajili ya rafiki yake, lakini si rahisi mtu akafa kwa ajili ya mwenye dhambi. Sasa hicho ndio kitu ambacho tunapaswa tukitafakari. Yesu Kristo anakufa kwa ajili ya wenye dhambi, mimi, ili nifanyike kuwa mwana mshirika katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hicho kitu kwangu mimi ni neema ya ajabu, nimestahilishwa kwa viwango vikubwa sana, mno sana. Ni baraka kubwa mno kuipokea, kupokea kufanyika hali ya kuwa wana, hali ya kuwa warithi katika ufalme wa Mungu. Ndicho ambacho Mtume Paulo hapa anakisisitiza sana kwamba katika hiyo neema tumeneemeshwa sana katika Kristo Yesu.
Neema kwa tafsiri tu ya kawaida maana yake ni
Neema kwa tafsiri ya kawaida, ziko tafsiri nyingi.
Hebu nipe mbili tatu hivi tofauti tofauti, kwa muktadha tofauti tofauti.
Kwa muktadha tofauti tofauti. Tafsiri ya kwanza ni kunyimwa unachostahili.
Hiyo ni neema, rehema,
Rehema.
neema, nazungumzia neema.
Wow.
Neema na rehema zisikuchanganye.
Sawa sawa. Yeah, unajua waga ni kama vitu vinafanana.
Vinafanana.
Au ulikuwa unataka kusema ile neema kwamba ni kupewa usichostahili.
Wow, ehe. Amenikumbusha. Ni kupewa usichostahili. Hatukustahili wokovu. Hatukustahili kuishi maisha tunayoishi, lakini kwa sababu ya neema yake Tukapewa.
Tukapewa.
Paulo mtume alikizungumzia sana hicho kitu. Alikizungumzia sana hicho kitu. Lakini kwa ile maana ya neema ambayo Yesu Kristo alikuja nayo ndio ile ambayo Paulo mtume alizungumza katika kitabu cha Warumi, ile sura ya 4. Alizungumza kwa kona tofauti aliposema ya kwamba neema, anasema kwa mtu atendaye kazi ujira wake hauhesabiwi kwa neema.
bali ni deni. Ya. Kwa hiyo lakini yule anayemhesabia mtu anayemwamini mtu anayemhesabia haki, anasema ni neema. Akamtolea mfano mtumishi wa Mungu Ibrahim. Kwa hiyo kwa maana nyingine naweza kusema ya kwamba hatukufa, ndio ile anasema katika Waefeso hiyo hiyo Paulo amezungumza sana kwenye kitabu cha Efeso kuhusu hizi habari. Anasema wokovu ni kipawa, hakiji kwa njia ya nini? Ya matendo. Mtu awaye yote asije akajisifu. Yaani usije ukajisifu kwamba mimi nimeokoka au nimehesabiwa kwa sababu ya 1 2 3. Ndio maana kitu kinaitwa neema. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapewa, tumeletewa na Kristo Yesu. Yaani kwa jinsi ya kawaida si sasa kuhukumiwa.
Lakini pia unaweza ukasema kwamba neema ni uwezesho wa kimungu unaomsaidia mtu kufanya na kuachieve kitu fulani. Anasema hii bwana, nimefanya kwa neema tu.
Ndio ile ambayo Paulo pia anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndio ile tunarudi tena pale pale kwamba ametuneemesha. Anaposema ametuneemesha, maana yake kuna mahali sio kwa ajili ya sisi, yani tumeneemeshwa na Mungu mwenyewe, ni uwezesho.
Kama ni ulinzi tunaupata hapo, kama ni kufanikiwa tunapata hapo, kama nguvu ya kufanya nini tunapewa hapo.
Yote ya.
Sasa if that is the case, kama tumeneemeshwa kote katika huyo mpendwa, neema yetu katika huyo mpendwa, watu huwa wanatafuta kwa nini watu wanatafuta neema kwenye vitu vingine vingine huko, wakati Biblia inasema kabisa tumeneemeshwa katika huyu mpendwa? Neema yetu haiko kwa mtu, haiko kwa vitu, haiko kwenye mazingira. Tatizo liko wapi?
Nafikiri sasa naweza kusema labda tatizo linaweza kuwa kwenye moja, ufahamu juu ya nani ambaye anakustahilisha, anakupa nguvu, anakuneemesha. Tatizo linaweza likawa ni eneo hilo la ufahamu. Lakini jambo la pili ninaweza nikasema tatizo linaweza likawa la imani. Kwa sababu unaweza ukamwambiwa huyu ndiye anayekuneemesha, lakini usimwamini.
Usimwamini.
Kwa hiyo mambo makubwa hayo mawili yanaweza yakawa yanaenda kwa pamoja. Kwa hiyo watu wanaweza kaambiwa Yesu Kristo ndiyo mwenye kutuneemesha, nguvu tulizo nazo, fedha tulizo nazo, watoto tulionao, familia nzuri tulizo nazo, kazi tunazoweza kuzifanya, yote tumeneemeshwa au tunaneemeshwa kupitia nani? Yesu Kristo. Sasa mtu anaweza asiamini hilo, amepewa kujua, kufahamu, lakini akashindwa kuamini. Kwa hiyo moja kwa moja atatafuta vitu ambavyo yeye anaweza akasema hivi ndivyo vinavyonineemesha Bwana, mimi familia, utajiri wangu, amani yangu, utulivu wangu, kupambana na changamoto, nguvu zangu zinatoka sehemu fulani. Kwa hiyo anaweza akashindwa kuamini na akaamini vitu vingine vinatoka huko.
Sasa huo tutauita Ukristo?
Automatically hatuwezi kuita Ukristo kwa sababu kama Mkristo na umemwamini Mungu sawa sawa, unamwamini Mungu na unamwamini Kristo, maana tunamuita Mkristo, maana yake ujue vyote vinatokana na Kristo.
Kwa nini?
Vyote tulivyo navyo vinatokana na Kristo. Nguvu tulizo nazo, mambo ya familia tulizo nazo, huduma, kazi, vyote tunaneemeshwa kupitia huyo mpendwa nani? Yesu Kristo. Kinyume na maana yake sasa lazima uweke imani kwake kwamba anaweza kukusaidia, anaweza kukuvusha mahali, anaweza kupigania kuni kila kitu. Maanake umeweka imani, umejua kwamba vyote ulivyo navyo vinatokana na Kristo na unamwamini Yesu Kristo. Kinyume na hapo, maanake ukienda sehemu, maanake huyu mtu hana imani kwa Kristo na hamwamini Yesu Kristo au hana ufahamu pia kuhusiana na Yesu Kristo.
Biblia inasema kwamba hatuenendi kwa kuona isipokuwa kwa imani. Na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes.
Kwa nini Wakristo sasa hivi wanataka sana vitu vinavyoonekana vya kushikashika, ndio ajue kwamba Mungu anamlinda mpaka kaweka kitu, ndio ajue mpaka Mungu anamsaidia mpaka sijui kavunja nini. Kwa nini? Kwa nini? Unaona wanaishi imani ya kibibilia au hii imani inatoka wapi ya vitu badala ya imani ya kuto kuona? Kwa sababu anasema tunaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Kwanza hiyo ya kuona ndo uamini sio imani.
Kuona ndio amini, sio imani.
Hiyo sio imani. Yaani hiyo sio imani.
Lakini shikilia hapo hapo. Unataka kusema nini? Kwa sababu babu zetu, baba zetu walitokea huko.
Yeah.
Walitokea huko. Mimi nakumbuka shangazi zangu walikuwa wanakwenda kwa watu diviners wale, watu wapiga ramli, ataambiwa kwamba aliyokufanyiwa ubaya ni huyu na huyu na huyu, alafu wanapewa vitu vya kumlinda linda. Umeona, hiki sijui kaweke wapi, hiki kaweke wapi na nini. Huoni kwamba hali hiyo ndio imeathiri labda imeathiri Ukristo wetu hasa Afrika, kwamba tukiambiwa tu tumeneemeshwa katika huyo mpendwa ambaye Yesu Kristo, tunataka kujua yuko wapi? Yuko wapi sasa mimi nimuone yuko wapi? Kama hayupo, hutaki kuamini kwamba kuna ulinzi mpaka umepewa kitu umekuwa, huwezi kuiona hiyo hali ya namna hiyo. Hiyo unalisemeaje?
Ya, hiyo hali ipo. Ndio maana unakuta kuna changamoto kubwa sana kwa hasa katika hizi nchi zetu za Kiafrika kulingana na tulikotoka. Unakuta mtu mpaka anakuja kuokoka, babu ya babu yuko hivyo, anakuja babu yuko hivyo, anakuja wazazi wako hivyo. Kwa hiyo kumtoa mtoto kuambia tu bwana amini tu katika Yesu, basi hakuna vitu vya kushikishwa na nini, yani aise ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo unakuta hicho kitu kimeleta changamoto kubwa. Ndio maana shetani pia kwa kujua huo udhaifu tulionao anainua watu wa kwake ili kuweza kumwaminisha Bwana, ili sasa kwenye biashara ili mambo yaende sawa, chukua hiki weka hapa, au chukua haya mwagia mwagia hivi na hivi. Kwa unakuta imekuwa rahisi sana kuwapata watu kwa sababu tayari wameshaathiriwa kutokana na hizo mila ambazo zimetoka kwa naita mila za kipagani huko za watu ambao hawajamwamini Kristo Yesu. Kwa hiyo unakuta sasa hiyo hatuiiti imani, inafarakana kabisa na kitu ambacho tunakizungumzia imani kwetu sisi katika Yesu Kristo, ambako katika huyo hatuhitaji msaada wa kitu chochote. Kwa hiyo unaweza kukuta ili kitu hiki kitu kimeleta matatizo makubwa. Ndio maana wakati Mungu anaanza kuwapeleka wana wa Israeli kwenye ile nchi ya ahadi, alisema angalieni, Mungu hamjamuona wakati wowote ule, popote pale hamjaona. Kwa hiyo msidhanie Mungu ni mfano wa nyota, msidhanie Mungu si ni mfano wa jiwe. Na Mungu alifanya makusudi kabisa asijionyeshe popote pale, kwa sababu angemwacha mngeweza kuchonga na mkafanya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu ndizo ambazo tunasema hata wana wa Israeli walipotoka huko Misri walikuwa wanaabudu yale mamiungu wanayaona. Ndio maana ikawa tabu hata wakati Musa anakuja anasema kwamba nimeongea na Mungu, asema tunataka tumuone huyo Mungu, maana kwa nini unaongea nawe kila siku tu, tunataka tumuone. Kwa hiyo na wao pia walishaathiriwa na kitu cha namna hii. Ndio maana akasema mnataka kumuona sasa, sawa, jitakaseni. Akawapa taratibu pale za kufanya ili Mungu aweze kukutana nao, lakini bado hajajitokeza tu Mungu kama Mungu. Kuna namna tu yeye mwenyewe akanatokea anakuja kuja pale akasema ishia. Kwa hiyo nini? Tayari nao pia walishaathiriwa kama ambavyo tumeathiriwa sisi wenyewe huku, ya kwamba ile kuamini tu moja kwa moja inakuwa sio, na shetani anajua kabisa kwamba mwanadamu yani kuipata imani ile kuamini halafu ndio itokee, mwanadamu hawezi. Mwanadamu mara nyingi sana anataka kuona. Shetani amewawahi sana watu wapo, ndio maana anawahisha sana mambo ya ishara ishara sijui na manini. Ndio maana Mungu hakutokea popote. Musa akagongelea msumari akasema hamjamuona Mungu mahali popote pale, jihadharini, lakini jueni yupo.
Kote tumeneemeshwa katika huyo mpendwa, Biblia inasema.
Naam.
Tumeneemeshwa katika huyo mpendwa. Mambo yetu yote sisi yako kwa huyo mpendwa. Hatuna neema nje ya huyo mpendwa anaitwa Yesu Kristo. Kwa nini inakuwa ngumu watu kumwamini huyu mpendwa Yesu Kristo, badala yake wanataka kuamini vitu, kwamba ili afanikiwe lazima kitu kishikamanishwe, ili vipi? Ina connection yoyote na imani za mababu tulikotokea? Mababu walikuwa wanapiga ramli, leo hii unaona ni kama tunarudi kule kule kwamba niambie kesho yangu itakuwaje, kazi itakuwaje? Yaani kama ramli fulani hii unaiweka. Tumemwacha mpendwa, na mpendwa alipokuja hakufanya mambo haya kwa sababu alikuwa anayaona maisha ya watu, lakini mpendwa Yesu alipokuja hakusema wewe naona kifo wewe, kesho kutwa naona utafanikiwa mtondogoo, na yeye alikuwa anayaona maisha ya watu wote. Hii imekaa kaje?
Naweza nikasema wengi tuna imani ya namna hiyo. Na unaona hata Tomaso alikuwa rafiki na mwanafunzi wa karibu na Yesu, lakini kuna wakati alimtilia Yesu mashaka.
Anawaambia kabisa, mimi sitasadiki mpaka nimeyaona makovu kwenye mikono yake. Kuna namna alianza kutilia mashaka. Kwa sababu gani? Kuna hiyo hali ndani ya mwanadamu. Kwa sababu tumekuwa tukisema kuna ombwe ambalo linahitaji kuzibwa, utoshelevu. Sasa mara nyingi mtu atatafuta utoshelevu wake unapatikana wapi? Sasa akiona kama Yesu hawezi kunipa huo utoshelevu, akienda akiomba mara moja kule kwa mababu, sijui ametoa kafara, amechinja, mvua imeshuka na nini, basi kule anaona kuna utoshelevu huko hivyo. Lakini ni kushindwa tu kuelewa kwamba kwanza tu ile nguvu ya kutoka kwenda kutembea inatoka kwa mpendwa.
Kwa mpendwa Bwana Yesu.
Huyo mnyama tu huyo ulienda kumchinja katoka Na mpendwa.
Katengenezwa na mpendwa.
Hiyo akili sijui hayo macho unatembea unaona unafika
Mpendwa Yesu kahusika.
Unajua ukifika ukianza kutafakari hivyo utaona hivyo, hapana, sipaswi kuenenda kwa mambo kama haya. Napaswa kurudi kwa yule ambaye ndio source, ndio origin yangu, ndio asili yangu mimi. Nimshikilie huyo, kwa sababu katika yeye hivi vyote ninavyoona nimeneemeshwa kupitia yeye. Nafikiri tunapaswa tu kuwa na mtazamo na fikra za namna hizo. Kama tukigeuzwa fikra, nia zetu, nafikiri tutakuwa watu wazuri sana ambao tutazishika sheria za Mungu na kutembea katika hizo sheria, na wala hatutakubali kurudi huko nyuma. Hatutakubali kurudi kwenye kuchinja, hatutakubali kurudi kwenye kufanya mambo ya namna hiyo ambayo yanaonesha kabisa kwamba kunamtegemea mwanadamu. Unaenda kuuliza kwa mwanadamu mwenzako ambao huyo pia pumzi yake ipo mikononi mwa mwenye, kwa huyo mpendwa. Maana yake anaweza akaichomoa. Bahati mbaya sasa umeenda kuuliza alafu ndo siku yake hapo. Pumzi inatakiwa ichomolewe. Kachomolewa, umepata majibu yako. Unashindwa kuelewa kwamba hiyo pumzi alionayo mpendwa unaenda kumuuliza kama ni mganga, kama ni nani, bado na yeye ana mtu ambaye alimtengeneza, alimfanya. Pumzi yake inatoka kwa mpendwa huyo. Sasa nafikiri tufike tu sehemu tuelewe kwamba
Yesu ndio kila kitu.
Yesu ndio kila kitu. Yani maisha yetu yapo mikononi mwake. Anazungumza kwenye kitabu cha Isaya, anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na ukuta wako upo mbele zangu daima. Kwa hiyo anajua kutoka na kuingia kila kitu.
Alafu yeye anasema kwamba yuko karibu kuliko pumzi yetu ilivyo karibu na sisi Alafu wewe unaweka hirizi hapa.
kabisa.
Yaani hirizi haiko karibu na wewe kuliko Yesu, mpendwa Yesu alivyo karibu na wewe.
Ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Na Mungu tu atusaidie kama watu wote tukiwa tunaelewa haya, tukamuelewa Yesu Kristo vizuri, tukamuelewa Mungu vizuri kupitia mwanae Yesu Kristo. Naamini tutakuwa ni watu wazuri sana kwenye ulimwengu.
Wito wako ni nini? Kuona, kutokuona?
Ndio maana nikasema tuna imani kama ya Tomaso. Tomaso yeye anataka aone kwanza ndio asadiki. Lakini Yesu anasema heri, alipowatokea akamwambia heri yule ambaye anasadiki kabla ya kufanyaje? Ya kuona. Kwa hiyo lazima ifike sehemu.
Hebu irudie tena hiyo, heri yule
anayesadiki kabla ya kuona.
Kabla ya kuona.
Kabla ya kuona.
Manake wasiosadiki wote ndio huwa wanakwenda kutafuta vitu wavione, ndio wajipe matumaini ya kusadiki.
Yes.
Kumbe wamejiweka kwenye matumaini ambayo ni fake.
Ni fake, ndio. Kwa hiyo lazima uwe na Paulo mtume anasema hatuishi, hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Kwa hiyo lazima, na imani ni kuwa na hakika ya mambo yale ambayo tunatarajia, ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Kwa hiyo lazima imani yetu iwe kwa namna hiyo. Hatuenendi kwa kuona vitu mpaka tuone kitu kimefanyika. No, sisi tunaamini na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Biblia inasema naye akisitasita roho yangu haitakuwa na furaha naye. Kwa hiyo lazima tusiwe watu wa namna hiyo, tuna sita sita, watu wa nia mbili. Lazima watu wa imani. Na kwa kumwamini yeye mpendwa peke yake, kwamba vitu vyote yeye ndio mwenye kutuneemesha. Kama ameweza kutuneemesha kuja ulimwenguni akafa kwa ajili yetu, kutuneemesha kuwa wana, kuwa sehemu ya urithi katika ufalme wa Baba, nini sasa atashindwa kutuneemesha kwetu? Kama ni maisha mazuri, ndoa nzuri, nini ambacho atashindwa kutuneemesha? Ndio.
Benson, una kitu cha kuongeza?
Yohana 4:48 Biblia inasema ya kwamba kuna kitu Yesu alistaajabu sana. Alisema ya kwamba basi Yesu 47, huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi Mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufana. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa.
Msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa.
Na maajabu hamtaamini kabisa. Hiyo ni swali
Kwa maana ishara kuna wakati zinakoma
hizi kabisa, yaani kuna wakati zinanyamaza. Ndio maana nasema, kwa hiyo ni kama Yesu alisema, kwa hiyo nyinyi mnataka kwamba muone ishara na maajabu, kwa hiyo msipoona hamtaamini kabisa. Hiyo ni wazi kabisa, kuna kitu alikuwa anatafuta ndani yao. Kitu kimoja wapo ni hicho. Unajua kibiblia kimsingi wakati mwingine Yesu amekuja kutafuta imani, amekuja kutafuta imani kwa watu. Yaani ndio maana kila mara anasema alipoiona imani yao, alipoiona imani. Niseme kitu kimoja kwamba Mungu sio kwamba hatajidhihirisha kwako, atajidhihirisha tena sana tu, lakini kinachotangulia kwanza imani.
Imani. Yes.
Na usifikiri kwamba utaamini sasa hivi itatokea sasa hivi.
Kuto kujidhihirisha kwake ni mchakato wa kujidhihirisha kwake, kwa sababu hajidhihirishi alafu na kuangalia imani yako ili alete udhihirisho.
Wow. Yeah. Amen. Ili alete udhihirisho. Amen. Ndicho ambacho kinatakiwa hapa. Ndio maana kuna wakati fulani ni kama anakuwa anakutazama, ananyamaza.
Ananyamaza hivi.
Kwa hiyo idhihirishe ile imani.
Na akinyamaza sasa, akinyamaza wakati mwingine Ibilisi ndio anatafuta watu wa kukuletea vitu vya kuonekana, alafu anakuambia hebu shika hiki, shika hiki. Wewe unapotoka sasa, badala ya kuendelea na imani yako ile ile kwamba hata kama sijamuona lakini naamini atafanya nini,
Na
Yes.
ataonekana.
Yes.
hiyo ndiyo imani. Yaani hiyo ndiyo imani. Ndicho ambacho alikuwa anakitafuta, ndicho kwa wanafunzi wake alikitafuta sana. Ya, kwa hiyo ndio maana unakuta kuna mtu mmoja alisema hivi, Paulo mtume na wale mitume wakati wanaandika nyaraka za habari za Yesu kuja, walikuwa wanaamini Yesu atarudi kipindi chao. Hiyo ndio imani. Yaani walikuwa wanaamini kwamba yani Yesu atarudi kwenye kipindi chao kile kile. Lakini baada ya kile kipindi kimefanyaje? Kimetoka.
Okay.
Yesu anataka ufe katika imani ikiwa fulu namna ile. Yeah.
Alafu kitu kingine kinanishangaza mimi kwa sababu kama kwenye Matendo ya Mitume anasema Mungu hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu.
Kwa mikono ya wanadamu.
Yes.
Tunawezaje kuamini kwamba Mungu anaweza kukaa kwenye maji au kwenye chupa au kwenye chakula? How comes?
Yaani huo ni upagani. Yaani huo ni upagani tu umeingia. Na inasikitisha mpaka kwa Kristo pia nao. Yaani umeingia. Kwa hiyo unakuta huo ni upagani ambao umeingia huko makanisani, na unakuta sasa wanamshushia Mungu heshima. Na Mungu amesema wazi kabisa ya kwamba anakaa ndani yetu, yani anaingia, sisi ni hekalu, Mungu yeye anaingia huku ndani. Yani kwa hiyo sasa yani anasema mimi na baba yangu tutafanya makao huku.
Alafu nadhani sisi tuko kwenye kipindi kizuri sana yani ambacho Mungu anakaa ndani yetu.
Yani ndio maana kinaitwa kipindi neema kubwa sana ambayo wenzetu
Yes.
Sana sana sana.
hawakuipata.
Yaani kama Mungu anakaa ndani yangu, mimi nahitaji nini kutoka nje yangu cha kunipa ulinzi au cha kunisaidia au cha kunifanikisha
Neema kubwa.
Wakati una Mungu ndani yako.
wakati nina Mungu ndani yangu?
Yuko ndani, anakaa huku ndani.
Oh, Jesus Christ.
Yes,
Mungu atusaidie kuelewa elimu hii.
Amen. Mungu atusaidie sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Tarehe 23 Jumatatu ijayo tutaanza semina yetu hiyo ya mwezi wa pili kuelekea mwezi wa tatu.
Naam.
Itakuwa ni semina yetu ya pili katika mwaka huu wa 2026. Itakuwa ni part 2, si ndio?
Ndio.
Ya part 1 ambayo ilikuwa mwezi wa kwanza mwishoni.
Mwezi wa kwanza.
Unaweza kutukumbusha title ilikuwa inasema nini?
Kanuni za ufalme wa Mungu zinazobomoa
Kanuni za ufalme wa Mungu zinavyobomoa ufalme wa giza.
Mfalme wa giza.
Hiyo itakuwa ni part 2. Na vifungu vyetu vya maandiko vinatoka wapi?
Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5, unaona tulianza kuanzia mstari ule wa 3 wa 5 mpaka tutakapomaliza kwenye
Wa 12.
wa 12 pale, lakini tumeshaviangalia vipengele kama vinne hivi miongoni mwa kanuni za ufalme ambazo ufalme wa Mungu zinazoweza kutusaidia kubomoa ufalme wa giza.
Ufalme wa giza.
Tumeangalia kuhusiana na maskini wa roho, tumeangalia kuhusiana na huzuni, tumeangalia wenye upole, tumeangalia watu wenye kiu na njaa ya haki.
Wenye huzuni.
Vitu hivi ni miongoni mwa kanuni ambazo kama Mkristo akivifahamu, akivijua na akaviishi kama kanuni za ufalme, ni rahisi sana ufalme wa giza ukabomoka kwenye maisha yake.
Jumatatu tunaendelea na nini?
Jumatatu tunaendelea na kuanzia ile mstari wa 7 ambako anazungumza heri wenye rehema maana watapata rehema.
Sema heri wenye rehema. Rehema.
Na mwenye moyo safi maana mstari maarufu sana.
Heri wenye moyo safi. Maarufu sana. Tutaona Mungu atakavyo. Nyingine anasema nini? Heri
Wenye wapatanishi
Wapatanishi.
wapatanishi.
maana wataitwa wana.
Wana wa Mungu.
Hebu tukianza kuchokonoa chokonoa tu kidogo, chokonoa chokonoa, heri wenye rehema, heri wenye rehema. Samuel Benson, unaona ndani ya kanisa unaona nini na nje ya kanisa unaona rehema za Mungu au unaona visasi visasi na uadui uadui?
Unajua title, unajua title ulionayo ni kwamba hicho kitu kinaonekana kwa sehemu ndogo sana.
Ndio. Hiki ni cha rehema.
Cha rehema
Hakionekani kwa ukubwa wake.
hakionekani kwa ukubwa wake. Nasema hivyo kwa sababu kwa sehemu kwa muda mrefu sasa nimekuwa mtu wa kanisani. Kwa hiyo kuna vitu naona.
Unaona sawa.
Kuna vitu naona. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kama hizi rehema, heri wenye rehema maana watapata rehema. Maana kungekuwa kuna rehema, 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 watu tungeenjoy kuwa kanisani.
Rehema inakwenda inarudi, unaionyesha inarudi.
Inarudi kabisa.
Kwa hiyo watu ni mwemwele mwemwele.
Yaani mimi nakwambia, yani kanisani ingekuwa vigelegele na vifijo.
Lakini kuna ukame, kama kuna ukame wa rehema ndani ya kanisa la Mungu.
Oh, tena yani sio kama imepotea. Yaani unakuta yani ni kitu kinatafutwa. Yaani kitu kinatafutwa.
Kinatafutwa. Watu hawajui kurehemiana, kusameana.
Kabisa. Yaani unaweza kusema hivi tumeokoka au hatujaokoka? Yani
Tuko kwenye ufalme wa Mungu au tuko kwenye ufalme gani?
au tupo jehanamu ya moto. Kwa hiyo unakuta ni kitu kizuri sana.
Mtu akitaka kuelewa mambo in deep aje juma ngapi?
Kabisa. Aje.
Jumatatu tarehe 20 na ngapi?
23.
23, saa 10 jioni.
Kama uko Dar es Salaam, hebu uje tu saa 10 mpaka saa 12 tunajifunza haya mambo. Njoo hapa Mbezi kwa hakimu kanisani hapa Potters. Hii semina inaanza, ni semina njema sana na ni nzuri kwa kweli, yani itafanya ufurahie Ukristo.
Tumdokolee kidogo, tumdokolee kidogo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo safi ni Yesu ameona kwamba tuko kanisani mioyo ni michafu au ni nini anatupa amsha amsha.
Yaani unajua moyo ndio chemichemi ya mambo yote. Biblia inazungumza kabisa kwenye Mithali, chemichemi ya uzima, lakini anazungumza kwenye Mathayo 15 pale, na mambo mengi, mawazo mengi mengi yanatoka kwenye moyo. Na Biblia, mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza kwenye Zaburi ile ya 24, anasema, nafikiri anasema watu miongoni mwa watu ambao wanapaswa kusimama kwenye mlima wa Bwana mtakatifu ni watu wenye moyo safi.
Wenye moyo safi.
Maana yake hiyo ni kanuni ya kusimama mbele za Mungu. Lazima uwe na moyo safi. Maana yake kama kuna moyo safi, kuna mioyo ambayo ina uchafu ndani yake. So kama una moyo mchafu, moyo wenye visasi, moyo wenye chuki, moyo wenye tamaa, moyo wenye mambo maovu, unawezaje kubomoa ufalme wa giza? Lazima uelewe, unapokuwa na moyo safi, utakuwa na urahisi mkubwa sana wa kubomoa ufalme wa giza.
Kubomoa. Mtu anayevaa kimini anaweza kuwa na moyo safi?
Wewe sio kwa sababu unajua wewe sio moyo safi na yani tukiangalia moyo ni makutano ya Mungu. Yani kati ya mwanadamu na yeye. Kwa hiyo
Kwani kuna mahusiano gani kati ya nje na ndani? Mtu kavaa kimini anaweza kuwa na moyo, ambie mimi moyo wangu safi japo nimevaa kimini. Hii unasema
yani wewe kama yani wewe yani si nisemaje hii, kama moyo wako unaona kabisa
usipige rungu mtumishi, wewe elekeza tu, usipige rungu, ila elekeza tu kwa upendo, fafanua tu kwa upendo kwamba mtu aliyovaa kimini nje anaweza kuwa na moyo safi.
Hapana, hawezi kuwa na moyo.
Kwa nini?
Hawezi kuwa kwa sababu kwanza kile ni machafuko. Yaani ni machafuko. Kwa hiyo kama ndani yako kusafi, alafu unahusu machafuko, hapana.
Kwani anaposema Mungu anaangalia moyo na sio nje, hii tafsiri yake ni nini?
Unaposema nje, nje unazungumzia mwili. Anasema ni hekalu la kwake. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba Mungu ameacha mwili. Anasema ni hekalu. Ndio maana yani limeamriwa kutunzwa.
Kusitiriwa, kuheshimiwa.
Au pia hii hali ya nje, hii hali ya nje ya kimini inaonyesha kwamba Mungu hajautazama bado huo moyo.
Na
Sahihi.
Kwa sababu angekuwa ameutazama, yani ungeleta mabadiliko mpaka huko nje.
Kabisa.
Kwa hiyo tukiangalia nje tunajua kwamba kumbe ndani Mungu bado hajatazama.
Ndani kuna nini? Wow.
Mungu hajafunguliwa mlango wa kutazama. Kota, unasemaje?
Kabisa, kabisa.
Japo ni swala mtambuka, kila mmoja wanaweza Mpana kitamaduni, mjadala mpana kiimani, Lakini ni muhimu sana.
Ni mjadala mpana. Yeah.
Wakati Mungu anamwangalia Eliabu au anawaangalia watoto wa Yese, aliangalia moyo. Lakini mara nyingi tumekuwa tukisema, na moja ya maneno ambayo tumekuwa tukitumia kwenye semina hii, Mungu anabadilisha ndani kabla ya kubadilisha hali.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kama hali yako ya nje tunaona inatia mashaka, ni ishara ya kwamba kuna namna ndani bado hapajabadilika. Kwa hiyo ni muhimu sana, japo wengine wanaweza wakajificha kwenye hilo vazi, hawajabadilika ndani, alafu nje wanajaribu kujitahidi kwa matendo yao. Lakini ni muhimu sana, yani kama nje hapajabadilika ni wazi kwamba ndani bado hapajatengenezwa. Sasa ni muhimu sana kuelewa hilo, ndio maana tunasema Mungu anauangalia moyo. Mungu akishauangalia moyo, ni wazi kwamba hata na nje kutaathiriwa. Ndani kukishaathiriwa, nje na kunayo kunafanyaje? Kunaathiriwa.
Kwa unachosema
Ndio maana Paulo anasema napenda huu mstari sana, Wagalatia 2:20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, si mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Uhai nilionao ninao katika Kristo Yesu. Napenda sana Paulo anajionyesha kwamba maisha alionayo sasa anayoyaishi, alikuwa mtukanaji, mtu mwenye kuliuzi kanisa, mtu mwenye mambo ya hovyo sana, lakini maisha yake sasa yamebadilishwa ndani, yameathiriwa nje. Unaona, anahubiri watu, watu waifikirie toba, watu wamjue Mungu wa kweli, watu waache mambo mabaya. Ni kwa sababu ameshaathiriwa ndani. Kwa hiyo automatically kishaathiriwa ndani, nje pia pataathiriwa.
Kwani kutokuvaa kimini ni ishara ya kwamba moyo umebadilika?
Kama ambavyo mtumishi amezungumza, kuna watu ambao ni pia nao huwa wana, nilishangaa sana mtu anakwambia haya mavazi ya kanisani, haya sio ya kanisani. Kwa hiyo unakuta kuna mwingine tulienda kumhubiri anakwambia kwamba mtumishi, sina nguo ya kwenda kanisani. Sasa unakuta ni hatari ya kwamba kuna watu wengine wanapokuwa wanakuja kanisani unaweza ukaona ni kama wame, yani ni huku nje, yani huku nje wanasema watu safi na nini kwa sababu mavazi yao, kumbe ndani sio imesitiri mwili.
Kavaa nguo imesitiri mwili, lakini amejaa chuki, ana wivu, ana hasira na nini.
Yani ndio ile.
Lakini hiyo haihalalishi kwamba mtu asivae.
Wow, hiyo imekaa sasa, lakini hiyo haihalalishi. Ndio maana anasema kwamba tengenezeni huku. Yesu amesema kwamba tengenezeni ndani, safisheni ndani na nje nayo pia inakuwa safi.
Kutakuwa kusafi.
Ndio maana itakuwa safi sana kama nje ukiwa safi, yani nje ukiwa safi alafu ndani safi. Yani
Hayo ndio mambo ya moyo. Njoo juma ngapi?
yeah.
Jumatatu tarehe 23.
Jumatatu.
Mambo yote wapi? Hapa Potters. Lile la mwisho nasema nini? Heri wapatanishi.
Wapatani. I like it.
Wapatanishi.
I like it.
You like it.
Yes.
Nakuja kwako. Unaona kanisa limejaa wapatanishi au wachonganishi?
Imejaa tena kwa sababu yani sasa hivi mtu akishajua kwamba kuna uhasama kati ya mtu na mtu ndio anaenda kukoleza kabisa tena
Anaenda kukoleza. Unakaa hapo unafanya nini? Achana na hayo mambo bwana.
Mimi niliyaona bwana, mimi nilijua itafikia hivyo tu. Yani ai ai, kwa unakuta hatupo kitu cha yani hatujaingia kwenye
Tunashindwa kuonyesha ufalme kwa maana ya kuwa wapatanishi, kwa sababu upatanishi ni nembo ya ufalme wa Mungu.
yes, na shetani anafurahi.
Wewe unasemaje Kote?
Ninapenda sana kwa sababu ninapozungumza masuala ya upatanishi najifunza kumuhusu Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiyo mpatanishi sisi kati yetu sisi na Mungu, watu ambao tulikuwa wenye dhambi, watu ambao hatustahili kuitwa wana, watu ambao
Timotheo hiyo wa pili, wa pili 2:5.
2:5 anazungumza mambo haya, anasema
Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Kristo Yesu.
kati ya ni mwanadamu Yesu Kristo, Yesu mwenyewe ndiyo mpatanishi wetu. Kwa hiyo nikijifunza hivyo mimi binafsi inanitengenezea shauku ya kwamba no, kumbe na mimi natakiwa niwapatanishe watu na Mungu wao, kumbe na mimi natakiwa nipatanishe familia yangu, kumbe na mimi natakiwa nisimame kwenye hilo gepo ambalo kuna mgongano, kuna mgogoro, kuna hali ya kutokuelewana. Natakiwa nisimame kutengeneza mahali palipobomoka. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi kinanigusa zaidi. Kwa hiyo heri wapatanishi, na Biblia inasema vizuri, heri wapatanishi, maana hao wamepewa cheo kikubwa sana, wataitwa wana wa Mungu.
Katika vitu ambavyo nampendea Yesu, Bwana Yesu hajasema heri wenye magari, heri wenye nyumba, heri wenye pesa nyingi, heri, yani Yesu hajagusa kabisa, japo hivyo vitu ni muhimu, lakini anasema heri wapatanishi. Je, unajiona wewe ni mchungaji kama mpatanishi au mchonganishi? Unajiona wewe kama Mkristo ndani ya ufalme wa Mungu ni mpatanishi au mchonganishi? Njoo semina ijayo, wiki ijayo, Jumatatu saa 10 jioni, Potter's Church of Tanzania. Mambo yote ni ndani ya hekalu la Mungu.
Amen.
Mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki, ni sisi watumishi wako kutoka Potter's Church of Tanzania, Mbezi, Dar es Salaam. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Amen.
Amen. Asante sana. Tumishi, karibu.
Baba, shikamoo.